Maithori. Ũyũ nĩ mwaka, nĩ mwaka wa Ngai. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa wa kĩĩranĩro. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa warĩ mũrathe. Ũyũ nĩ mwaka wakwa niĩ ndĩgwatĩre.
Asanti, asanti, weka mikono yako juu, ambararia moko maku na iguru.
Amen.
Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu, twagũcokeria ngatho gatũrũme ka Ngai.
Oh.
Amen.
Yes, Lord.
Thengi nĩ tondũ wa itu rĩu rĩaharũrũka ndagĩka ĩno mũtũra muoyo.
Amen.
Nĩ ndagũthaitha Jehova ũtherie mũndũ wothe ũrĩ gũkũ Ngai,
Yes.
Amina.
Yes.
ũmũige wendo mũbango-inĩ waku Jesu mwega.
Yes.
Amen.
Itu rĩu warekereria ndagĩka ĩno mũtũra muoyo,
Yes.
Amina.
rĩromba igũrũ wa mũtũrĩre wothe wa mũndũ Jehova,
Yes.
Yes.
rĩrocenjia makũmbĩ mothe ma mũtũrĩre,
Yes.
Amina.
rĩrocenjia rũgano ruothe rwa mũndũ wĩ nyũmba ĩno Ngai,
Amina.
Yes.
rĩrotũma maithori ma andũ aya makinye mũico mũthamaki,
Amen.
Yes.
rĩrotũma Ngai mamũkĩre marĩtwa merũ mũtũra muoyo,
Yes.
Amina.
rĩrotũma bairũ ciao icenjie kuma mũthenya wa ũmũthĩ.
Yes.
Amina.
Ambĩrĩria gũthamaka ithe wa kĩgongona wothe wĩ nyũmba ĩno, ta ũrĩa mweri ũyũ wĩ mwerũ
Amen. Yes. Amen.
Amen.
ũromũhe bairũ njerũ na
Yes.
Amina.
mũcenjerie mũtũrĩre
Amen.
Amina.
wothe. Mũthamaki wohetwo ũromuohora,
Yes.
Yes.
wothe ũkinyĩte mũico mũthondekere njĩra,
Yes.
Amen.
ũrĩa nake ũmenetwo mũno
Yes.
Yes.
rĩu nĩ ihinda ũmũteithie
Amina. Amen.
Amen.
thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩkĩo twahoya.
Amen.
Amina.
Amina.
Ithĩria mũndũ ũcio ũngĩmwĩre karibu sana.
Karibu sana.
Salimia mwenzako, mwambie karibu sana.
No mũgeithie makĩria moguo, mũgeithie rĩngĩ mwĩre karibu sana in house of the Lord.
Msalimie zaidi ya hapo. Karibu sana kwa nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We ũranyona oya guoko gwaku igũrũ ũguo,
We unayeniona inua mkono hivi.
nĩ njũĩ no woe wega. Asanti, nĩ wega, nĩ wega kanitha wa thutha. Weka maua, weka maua, rudisha nyuma, leta.
Hallelujah. Amen.
Geithĩria mũndũ ũcio wega, mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Msalimie tena, mwambie umesalimiwa na mtumishi wa Mungu.
Mũgeithie rĩngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ndungata ya Ngai.
Msalimie, mwambie umesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
No mwĩre Ngai ndarĩkĩtie nawe.
Na umwambie kwamba Mungu hajamaliza na wewe.
Mwĩre na hinya Ngai ndarĩkĩtie nawe,
Mwambie kwamba Mungu hajamalizana na wewe.
na nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ Ngai egwĩka.
Na kuna jambo jipya Mungu anakuja kutenda.
Ũcoke mwĩre itu rĩu rĩaharũrũka rĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kisha umweleze hiyo wingu limeshuka. Lipokee katika jina la Yesu.
Mwĩre itu rĩu rĩaharũrũka rĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hilo wingu limeshuka. Lipokee katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati nabii anakuambia ameona kawingu, hilo jambo ulisichukue kwa mzaha.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jambo usije ukalichukua kwa mzaha.
Yes. Amina.
Na wingu linaposhuka halikuji kuleta faida na matokeo kwa watu wote.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mvua inaponyesha haileti mafanikio kwa watu wote,
Amen. Yes.
lakini inaleta matokeo makubwa na faida kubwa kwa waliopanda na waliotega maji ya mvua.
Amen. Oh yes. Yes.
Lakini wasiotega na wasiopanda kwao hasara juu ya hasara.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama sasa karibu Kenya mzima ni wakati wa kiangazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakulima wale wanagojea na wale wengine wamefuga mifugo, ombi lao ni mvua ikaweze kunyesha.
Yes. Yes. Mm-hmm. Amen.
Na ukumbuke kwamba wakati inanyesha haifurahiwi na watu wote.
Yes. Yes. Na watu wote.
Sio watu wote wanaisherekea, hata wengine wanailani, wengine wanasema sasa ni ya nini, maana itaharibu biashara zetu.
Ehe. Yes. Eh. Kabisa.
Lakini aliyepanda, aliyekuwa anajua kona mbegu, anaanza kushukuru, maana anajua kiangazi na ukame pamoja na njaa imeondoka.
Amen. Ni faida kwake. Yes. Amen. Yes. Amen. Meondoka. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo, kuna wingu limeshuka, na wingu linaposhuka linakuja kwa watu wenye imani, libadilishe maisha yao.
Hello. Yes. Amina. Amina.
Maandiko inasema ya kwamba basi wakati nabii alijitokeza, Mungu akamwambia, nimesikia kilio, nimesikia kilio ya watu kadhaa.
Yes. Amen. Kilio. Amen.
Mungu hawezi akashuka kama hajaitwa.
Oh yes.
Kwa ibada mzima na kanisa mzima, Jehova anaweza akashuka kwa sababu ya kilio ya watu wawili.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata aliambia Musa, sasa shuka, maana nimekutuma, nimesikia kilio cha wana wa Israeli.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Na maandiko inasema sasa nimeshuka.
Oh yes.
Hawezi akashuka kama kujapatikana watu watamuita kwa kelele na kilio.
Yes. Pasipo kuitwa. No. Yes.
Anasema kwa sasa nimeshuka, maana nimesikia kilio cha wana wa Israeli.
Yes. Amina. Amen. Mm. Amina.
Wakati wa Elia, Hedi anaambia Elia sasa jitokeze.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakati mfalme amerarua mavazi yake.
Yes.
Kwa nini mfalme anararua mavazi?
Mm-hmm.
Alipopatana na wanawake wawili wakitaka kupigana, mfalme akauliza ya kwamba sasa hawa, hii nguvu ya kupigana imetoka wapi?
Yes. Yes. Mm-hmm. Inatoka wapi?
Na vile watu wote wako na njaa.
Mm-hmm.
Maandiko inasema ya kwamba huyo mwanamke mmoja akamuita mfalme, akamwambia simama wewe, simama.
Yes. Yes. Mm.
Mfalme akasema nikusaidie na nini? Na mimi sina kitu ya kukupatia. Kama Mungu wa mbingu ameshindwa kukusaidia, mimi nakusaidia namna gani?
Uh-huh. Mm-hmm.
Yule mwanamke akamwambia kwamba nipe dakika moja.
Yes.
Huyu mwanamke alinidanganya.
Yes.
Jana aliniambia tukule mtoto wangu, na leo tutakula mtoto wake.
Yes. Mtoto wake. Mm.
Vile kumepambazuka, wakati wengine wanazirai kwa sababu ya njaa.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nimemwambia basi jitokeze, toa mtoto wako tumkule.
Mtoto wako. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimekuja kuona ya kwamba kama amesafirisha mtoto wake, na uchungu ambao niko nayo ni ya kwamba jana tulikula mtoto wangu.
Mm-hmm. Kabisa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mfalme aliposikia watu wamefika kiwango cha kukula nini?
Kula watoto wao.
Kukula watoto wao.
Mm.
Lile jambo likafanya ya kwamba awe na uchungu mwingi sana.
Mm-hmm.
Akawa baka analia na shida kwamba jambo gani hili?
Yes.
Yes. Yaani watu wamefika kiwango cha kukula watoto.
Wanakula watoto wao.
My God.
Mfalme anasema sasa Elisha na awindwe.
Yes.
Hatuwezi tukawa tuko na nabii ndani ya nchi
Yes.
Yes.
na tuendelee kukula watoto wetu.
Yeah.
Kwani ni kosa gani tulifanya nabii awindwe?
Hey.
Uh-huh. Oh.
Naye nabii akawa amekaa mahali na wazee wa nyumba 10.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Na baka anawaambia, na sasa hivi tunaongea, naona mfalme amekasirika na atasema nitafutwe, anataka kichwa changu.
Yes. Mm.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Lakini Jehova anasema
Amen.
Yes.
Yes.
mwisho wa watu kukula watoto wao
My God. Oh, yes.
Yes.
imefika mwisho.
Amen.
Hallelujah.
Maana kuna watu wachache sana tayari machozi yao
Ndio.
Yes.
yameguza Jehova, na
Hey.
Yes.
Jehova anasema
Amen.
Amina.
hii kesho inayokuja mambo yatakuwa sawa.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Mambo,
Yatakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
nabii hajamaliza kuongea, kuna watu wanamuinda.
Mm-hmm.
Ndio huyu mfalme.
Aha.
Oh yes.
Mfalme akaambiwa na Elisha, wewe ndiye umefanya haya mambo yote yafike hapa, lakini sio kwa sababu yako, kwa sababu ya waumini wachache.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Amen.
Yes. Mambo yatabadilika
Amina.
Amina.
kwa sababu ya maombi
Yes.
Yes.
ya kanisa la CRJ.
Ndio.
Taifa la Kenya kuna mambo yatabadilika kwa
Amen.
Amen.
sababu ya maombi ya kanisa, kwa sababu ya watu maombi
Yes.
Yes.
ya wamcha Mungu.
Amina.
Taifa la Kenya mambo
Yes.
Litabadilika.
yatabadilika.
Amina.
Amina. Hallelujah, Jesus.
Huzuni wangu uko hapa.
Amen.
Kuna watu kazi yao ni kufurahia matokeo, lakini hawahesabiwi kwa hiyo matokeo.
Kabisa.
Aha.
Mm-hmm.
Kazi yao ni kufurahia wakati Mungu ameshuka, lakini sio wao wamealika Mungu.
Mm-hmm. Watamuona. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watu wengine wanaomba, wanaita Mungu, lakini wengine ni watu wa hovyo.
Yes. Kabisa.
Lakini Mungu ikinyesha sema haya haya. Na no kumenyaga Ngai nĩ mũigua tha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya maombi ya watu wachache, hapo ndio Mungu anatangaza na naambia mtu ambaye anaitwa Elisha,
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Yes.
siku ya kesho.
Aha.
Amen.
Mungu sio wa jana,
Yes.
Yeah.
Mungu ni wa leo na ni wa kesho.
Hata milele.
Hata kama jana walikuumiza, hata kama jana ulipitia makali, hata kama jana ulitengwa, hata
Yeah. Yes. Hey.
Oh yes.
kama jana uliugua,
Hey.
Yes.
na Mungu wa leo
Hey.
Amen.
atakuinua kesho, na kesho atatengeneza mambo.
Amina.
Amen.
Amen.
Salimia watu wawili, waambie Mungu sio wa jana,
Mungu si wa jana tu.
Mungu sio wa jana.
Mungu sio wa
Wa jana.
Mungu si wa jana.
jana, Mungu ni wa leo na ni wa kesho.
Amen. Hata milele. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako tusiongelee kuhusu jana.
Usiangalie kuhusu jana.
Mwambie usiniambie mambo ya jana.
Usiniambie mambo ya jana.
Niambie yale yatatokea siku ya kesho.
Maana
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
yatakayojiri kesho.
Amen.
Amen.
Nabii akasema kazi ya nabii ni kuamurisha.
Amen.
Sijui kama hii point watu wanaweza wakaipata vizuri.
Mm-hmm.
Nabii ni kama mkulima, hawezi akapanda mahali ya kujalimwa.
Amen. Yes.
Wengi wamekuwa wakitarajia nitamke neno juu ya maisha yao,
Uh-huh.
Oh yes.
Uh-huh.
lakini nalitamka likae wapi?
Uh-huh.
Maana mioyo ya watu ni kama mashamba hayajalimwa. Kuna jambo Mungu hawezi akalifanya pasipo na nabii wake.
Amina.
Kweli, that is.
Hivyo kwako lazima kwanza ujitayarishe, naye nabii aachilie mbegu,
Amen.
Amen.
Amina.
nayo mbegu imee.
Amen.
Amina.
Sijui kama kuna mtu anashika hii.
Amen.
Kule Misri sio nabii aliombea wana wa Misri, wana wa Israeli. Wao waliomba. Kazi ya nabii ni kutumwa.
Yes.
Nimekutuma maana nimesikia kilio.
Ndio. Amen.
Mungu anaweza akaniharakisha hata nikiwa kwa babu aniambie, Samueli harakisha,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
maana in the house of the Lord kuna mwanamke amepiga magoti,
Yes.
Yes.
kuna mwanamke ananililia, na ili nikajibu maombi yake.
Amen. Amen. Amina.
Amen.
Oh yes.
Laini yako nabii inahitajika.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Yes. Mimi nimeona maombi ya watu yakifanya gari yangu itoboke miguu.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari ifanye nini?
Itoboke miguu.
Mungu ananiambia ni mimi nimedunga hiyo gari mguu.
Mm.
Maana kuna mwanamke katika mji huu analia sana na amenikojea.
Yes.
Na wewe ndio nataka nitume maisha yake yabadilike.
Yes. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Nakumbukaga siku moja nikitoka Meru, karibu Embu, gari yangu ikaharibika. Wakati imeharibika, wale vijana walikuja kunisaidia. Mmoja wao mama yake akona kidonda ambao hakiishi, ambao hakiponi. Alipokuja kunisaidia, Mungu kaniambia ni mimi nimeharibu gari.
Mm-hmm.
Maana huyu, na ni kweli, maana wakati nilirudi mfuko nikampatia pesa, hata aliniambia kai, sasa nitapata wapi chemist imefunguliwa, ninunulie mama yangu dawa.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu akaniambia sikia vile nimekuambia, ni mimi nimefanya gari iharibike.
Mm. Yes.
Maana yule mwanamke amekuwa na kidonda kinatoka nini wadudu zaidi ya miaka 10, lakini kupitia maombi yako nabii nitabadilisha maisha yake.
Mm. Mm-hmm. Yes. Amen. Oh, yes.
Hallelujah. Oh yes.
Nikauliza kijana, unaweza nipeleka kwa mama? Akaniambia ndio.
Yes.
Nilipoenda nikapata kwamba kidonda kinanuka.
Mm-hmm.
Yule kijana mpaka mke wake ametoroka, alichoka kushughulikia madhainiro, maana kidonda kinanuka.
Yes. Mm. Kinanuka.
Mungu akaniambia kwamba tafuta kale kamchanga, kale kanini, kale agathikiriri, kale kanakuwa.
Mchanga. Kamesiagika vizuri.
Yes, nikaombea, nikamwagilia kidonda.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na tangu hiyo siku maisha ya yule mwanamke akabadilika.
Yes. Amen.
Bwana alimponya.
Yes.
Bwana alimponya na
Amen.
Yes.
akabadilisha situation ya maisha yake.
Oh, yes. Amen.
Hallelujah.
Mungu ametupatia power na authority, lakini hatuwezi tukatumia nguvu yetu kwa kazi ya bure.
Oh, yes. Mm-hmm.
Lazima moyo wako uwe umejiandaa ili nabii anapotamka neno mambo yabadilike.
Yes. Amen. Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Yes.
Mungu anaambia Musa, Mungu, mimi nimeshuka, nimetoka kwa makao yangu, nimeshuka.
Yes. Amen.
Lakini hata kama nimeshuka siwezi nikaenda.
Yes. Ehe.
Wewe nabii ndio nitatuma.
Nitakutuma.
Wewe ndio nitatuma.
Nabii.
Hatuwezi tukajua ni watu wangapi waliguza Mungu mpaka Elisha akasema, oh, Jehova anasema mwisho wa kukula watoto
Oh, yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
umefika mwisho.
Oh yes.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kazi ya nabii ni
Yes.
Oh.
kutamka neno.
Yeah.
Kama vile nasikia nimejazwa,
Yes.
Yes.
wewe mwenye imani,
Amen.
Hey.
oh yes,
Oh, yes.
Amen.
natabiri mafanikio
Kwa jina la Yesu.
Amen.
mwezi wako wa tatu, natangaza mafanikio.
Ndio.
Oh, yes.
Amina. In the mighty name of Jesus.
Sasa aliyekuwa amejiandaa, hilo neno la mafanikio litapata makao ndani ya moyo wake.
Yes. Amen. Amen. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Nabii akasema, Jehova anasema kesho mambo ni makoo, mambo itakuwa sawa.
Yes. Amina. Amina.
Mimi siongelei kuhusu jana,
Oh my God.
Uh-uh.
siongelei kuhusu Januari,
Oh, yes.
Oh my God.
siongelei kuhusu mwezi uliopita.
Oh my God.
Uh-uh.
Nikubalishe niongelee mwezi wako wa tatu.
Yes.
Yes.
Mambo yatakuwa mazuri kesho.
Prophesy.
Amina.
Mambo yatakuwa mazuri.
Amen.
Ndio.
Mambo yatakuwa mazuri.
Amen.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Wakati nabii anaongea na wazee wa nyumba 10 na kuwaambia mambo yatakuwa mazuri, kazi yao ilikuwa ni kusema amina nabii.
Amen.
Hey.
Amina.
Amina nabii.
Hey.
Amen.
Nabii tabiri.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Amen.
Tuko mwezi mpya.
Amen.
Yes.
Nikubalisha niseme ya kwamba,
Yes.
Amen.
sema amina.
Amen.
Amen.
Maneno yanayotoka
Yes.
Yeah.
ndani ya kinywa changu
Hey.
Amen.
ya kwamba mwezi wa tatu sio mwezi wa maombolezo.
Yes. Yes.
Hey.
Nasema kila dhiki, kila maombolezo, maisha ya aibu,
Amen. Yes. Yes.
Yes.
maisha ya kutukanwa, maisha ya kuchekelewa yafike mwisho.
Oh, yes. Yes. So, amen.
Kwa jina la Yesu.
Na kama Mungu ameniita kama nabii na mtume,
Amen.
My God.
na mikono yako ni misafi, pokea nyota ya mwezi wa tatu.
Oh, yes.
In the name of Jesus.
Amina.
Pokea nyota ya mwezi wa tatu.
I receive it.
Amen.
Nyota ya mwezi wa tatu.
Hey.
Amen. Oh, yes.
Wazee walipotoka hapo walienda wakaambia wake wao, siku ya leo sio kama ya jana.
Yes. Amen.
Maana leo nabii amekubali kuzungumza.
Yes. Amina.
Nabii amekubali Amesema nini?
Kuzungumza.
Amesema hatutakula watoto tena.
Yes.
Kesho mambo itakuwa sawa.
Amina.
Na hao mama waliokuwa wameachwa nyumbani wakasema amina, amina.
Yes.
Amina Jehova.
Yes.
Amen.
Akatende kama vile amenena
Amen.
Yes.
kwa kinywa cha nabii.
Cha nabii.
Hallelujah, Jesus.
Wanapoamka asubuhi, break news.
Amen. Amen.
Break news.
News.
Mfalme aliyekuwa anawatesa,
Yes.
Oh my God.
mfalme aliyekuwa amekamata chakula zote na
Aha.
Yes.
amefungia kwa ngara zake, mfalme aliyekuwa amekamata mashamba yote, amekamata chakula na mahindi,
Yes. Yes. Oh, yes. Yes.
Yes.
na anasema ya kwamba watu wa Samaria wasiuziwe.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Amen.
Maana siri moja ya mfalme ya kutesa watu na kuwanyenyekesha, ufunga milango ya chakula.
Yes. Mm-hmm. Kabisa.
Hey.
Milango,
Ya chakula.
Ya chakula.
maana watu wakiwa na njaa lazima watii.
Watii.
Hivyo mfalme alisema ya kwamba na nimetoa amri watu wa Samaria
Yes. Wasiuziwe chakula.
wasiuziwe chakula. Hivyo hata tajiri wenye pesa nyingi hata wao wanalia njaa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia imani ya watu wanne,
Amen.
Yes.
imani ya watu wanne.
Hey.
Yes.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Si hapa kupatikana watu 12, watu wenye imani kubwa watasababisha mambo makubwa yatendeke mwezi wa tatu.
Yes. Amen. Amen.
The name of Jesus.
Nipate watu 12, watu wenye imani watasababisha
Hey. Amina. Hey.
Oh, yes.
ishara na miujiza
Hallelujah, Jesus.
Amen.
itendeke.
Amen.
In the mighty name of the Lord. The name of Jesus.
Bũrũri ũtũragio nĩ mahoya ma andũ arĩa ahũthũ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
The following day
Yes.
Oh, yes.
Mungu akatenda mambo.
Amina.
Hallelujah.
Aliyekuwa amekataa na chakula,
Yes.
Oh, yes.
Mm-hmm.
Mungu akamwambia na kushughulikia.
Amen.
Sema amina.
Hey.
Amina.
Tarehe 2 mwezi wa 3,
Yes.
In the name of Jesus.
mfalme aliyekataa na mafanikio yako,
Yes.
Oh, yes.
Bwana amshughulikie.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila gaidi
Yes.
Yes.
aliyezuilia mafanikio yako, Bwana
Amen.
Rabashakarababosaya.
amshughulikie.
Amina.
Yes.
Ningekuwa wewe ningeinua mikono nipokee maneno yake nabii.
Ndio.
Amina.
Yes.
Nasema kila mfalme aliyekuwa anazuilia
Ndio.
Amina.
Yes.
mafanikio yako, Bwana
Yes. Amen. Amshughulikie.
amshughulikie.
The mighty name of Jesus.
Amen.
Hebu nisikie watu wanaosema Bwana amshughulikie.
Bwana amshughulikie.
Wacha nisikie kwa sauti watu wanaosema Bwana amshughulikie.
Bwana mshughulikie.
Bwana amshughulikie.
Bwana afanye nini?
Amshughulikie.
Amshughulikie.
Hata wanaotutazama pale TikTok, wanaotutazama pale kwa YouTube,
Yes.
Yes.
Amen.
haya maneno yashike kama maneno ya kuhani na maneno ya nabii.
Amen. Amen.
Mfalme aliyekuwa amenona na anagojea watu wengine wakufe na njaa, Mayo Vasaya,
Yes. Yes. Oh, yes.
Oh God.
wale wameketi mahali wakugojea ukidodoka chini.
Yes. Yes.
Ndio.
Oh yes,
The name of Jesus.
Oh, yes.
wale wameweka macho ine
Yes.
Yeah.
waone maisha yako ikiharibika, Bwana washughulikie.
Yes. Yeah.
Awashughulikie.
Waliokataa milango ifunguke, Bwana washughulikie.
Yes. Awashughulikie.
Oh yes,
Oh, yes.
Yes.
piga kelele ya imani,
Yeah.
Hallelujah. Bwana washughulikie.
Amen.
sema amina.
Amen.
Mwezi wa tatu, kubali kuwa na maamuzi atakayosaidia maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Kama mfalme alitoroka na wanajeshi wake Hata mimi nawaamuru watoroke.
Yes. Amen.
Watoroke.
Amina.
Watoroke.
Amina.
Watoroke.
Amen.
Waamurishe watoroke.
Waende.
Waamurishe kwa imani watoroke.
Watoroke.
Waamurishe watoroke.
Watoroke.
Waamurishe waondoke.
Waondoke.
Waliokalia kiti chako.
Waondoke.
Oh yes.
Watoroke. Amen.
Nataka watu wenye imani.
Oh my God.
Kazi yako ni kusema kwa imani.
Amen.
Watoroke.
Watoroke.
Waliokataa na hatima yako.
Watoroke.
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 Waliokalia kiti chako.
Watoroke.
Waliokuzuilia.
Watoroke.
Waliokufunika.
Watoroke.
Waliokamata nyota yako.
Watoroke.
Waliokamata ushindi wako.
Watoroke.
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 Kwa jina la Yesu.
Watoroke.
Watoroke.
Sema haleluya.
Hallelujah. The mighty name of Jesus.
Amen.
Walipotoroka, watu wanne wa ukoma walipofika, jambo la kwanza lilikuwa ni wakule.
Yes. Amen. Yes.
Ni kufanya nini?
Wakule.
Tondu utonga nĩ matigari make.
Kwa kuwa utajiri ni mabaki ya tumbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokula wakashiba.
Yes.
Mwingine akasema ya kwamba mimi siwezi toka hapa kama sijashawa kwa shawa ya mfalme.
Yes. Yes.
Ndirathiĩ bafu yake.
Naenda bafu yake.
Jamaa anafungulia bila wasiwasi.
Yes.
Nginya thabuni ndĩrethamba na wao.
Mpaka sabuni naoga nayo.
Oh yes.
Nginya maguta ndĩrethamba na kĩ.
Mpaka mafuta na mpaka yake.
Raha kamake.
Ibada ya leo nikubalishe nitangaze.
Yes. Amen.
Yes.
Maana kuna watu wananyang'anywa mali yao.
Prophesy.
Amina.
Kuna watu walipatiwa kiti
Oh.
Yes.
na wamekosa kuaminika nayo.
The name of Jesus.
Yes.
Naona ikirudi kwa mikono yako.
Amen.
Naona ikirudi kwa mikono yako.
Yeah.
Oh yes.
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 Watoroke.
Yes.
Watoroke.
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 Amen.
The mighty name of the Lord.
Waliposhiba wakasema hata wakituchukia hatukuwa wabaya.
Yes.
Wacha tuandike barua tuwaambie
Yes.
Oh God.
hapa kuna chakula.
Yes.
Hata kama walituchukia hatukuwa na nia baya.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Bye.
Hata kama walisema twende tukakufe,
Yes.
The name of Jesus.
tusisahau na watu wetu.
Tenga.
In the name of Jesus.
Wakaambiana, si tumeshiba kama si umeshiba.
Yes.
Hii chakula yote hatuwezi maliza.
Mighty God.
Wacha tuendee watu wetu.
The mighty
Amen.
Hata kama walitutenda mabaya,
name of Jesus.
Tutenga.
usilipe mabaya kwa mabaya.
Bye. Yes.
Tenda wema kisha nenda zako.
Amen.
Name of Jesus.
Na hii mwaka kabla haijaisha,
Yes.
Oh my God.
naona ukisaidia waliokunyanyasa.
The mighty name of
Amen.
Amen.
Jesus.
Naona ukiinua waliokuweka chini.
Amen.
Oh yes.
Naona ukibariki waliokulaani.
Amen.
Amen.
Mimi naona
Oh yes.
Hallelujah.
ukiwasaidia waliosema you are useless,
Amina. Yes.
Amina.
waliokuita bure.
Amen.
Ehe.
Mimi naona ukiwasaidia.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Waliokufanya madharau,
Aha.
Amen.
naona wakikula kwa meza yako.
Yes.
Amina.
Ungesema amina.
Amen.
Yeah.
Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kuna wimbo waimbaji wameimba, wimbo wa mwisho.
Mm-hmm.
Nikaona wingu limeanza kushuka.
Mm-hmm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Naye nabii Elia akasema, kwa sababu bado Mungu amesikia kilio ya watu
Yes. Mm-hmm.
Amen.
wadogo, watu hawatakula
Oh yes. Amen.
Amen.
vichwa vya punda tena,
Oh yes.
Hallelujah.
hawatakula jiwa tena.
Mm.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu akamwambia nabii, sio kwa sababu ya mfalme,
Oh, yes.
Yes.
kwa sababu ya huyo mama anaonekana hana meno.
Eh.
Amen.
Nimesikia
Meshuka.
Yes.
kilio chake. Huyo mtu hana certificate.
Oh yes. Yes.
Huyo anaitwa single mother
Aha.
Yes.
aliyetupwa na madharau.
Yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hapo ndio nabii aliambia mfalme,
Oh, yes.
Amen.
kama vile Mungu ameua manabii wa Baali,
Oh, yes.
Yes.
basi tupatane juu ya mlima.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tupatane juu ya nini?
Ya mlima.
Mlima.
Nabii alipoita Mungu, maandiko inasema nabii akarudi kwa mlima
Yes.
Amen.
Amina.
akiwa na mtumishi wake.
Amen.
Amen.
Na hapo ndio nabii alifungua macho ya kiroho akasema, ninaona kawingu.
Yes.
Naona nini?
Kawingu.
Kawingu.
Wakati nakuambia kuna jambo naona, kwako kuna uwezekano ukose kuiona.
Mm-hmm.
Oh yes.
Uh-huh.
Lakini kwa imani inakuja.
Yes. Inatendeka.
Amina.
Inakuja.
Amina.
Oh yes.
Inakuja.
Hey.
Amen.
Kwa imani
Inakuja.
Inakuja.
inakuja. Maandiko inasema ya kwamba nabii akamtuma Elisha akamwambia, kimbia uende uangalie kama utaona
Yes.
Amina.
kawingu ama utaona wingu.
Mm-hmm. Wingu.
Mtumishi akaenda mara ya kwanza akasema hakuna.
Oh yes.
Hakuna kitu.
Na hata alienda mara ya tano akasema hakuna.
Kuna.
Hakuna.
Lakini tazama, mara ya kwanza Kama wingu lilikuwa Nairobi, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
Yes. Yes. Amen.
Kutii kwa mtumishi.
Yes.
Alipokuwa akienda mara ya kwanza, wingu linakaribia.
Yes. Amina.
Mara ya pili wingu linakaribia.
Yes.
Mara ya tatu wingu linakaribia.
Amina.
Hivyo mara ya kwanza haiwezi kufananishwa na mara ya nne.
Amen. Yes.
Na maandiko inasema mara ya saba akarudi akiwa amechoka sana.
Amen. Amina.
Kaambia nabii, nimeona kawingu kanatoshana na mkono wa mwanadamu.
Amen.
Nabii akamwambia negatuendete we.
Ni wingu ndogo.
Basi tandika farasi yako.
Yes.
Kimbia kwa mfalme, mwambie akimbie ili akajiokoe, maana mvua haijawahi onekana.
Yes.
Kwenda kushuka.
Mwezi wa tatu.
Amina.
Natabiri mvua haijawahi onekana kwako.
Professor.
Mvua ya baraka.
Amen.
Mvua ya mafanikio.
Amen.
Mvua ya imani.
Amen.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Hata ya pesa.
Amen. The mighty name of the Lord.
Sema amina.
Amen. Mono.
Mwezi wa tatu.
Yes.
Mvua kubwa.
Hallelujah.
Na ifunja mpaka kingo.
Amen.
Maana yake pesa nyingi mpaka upeleke kwa bank.
Yes. Amen. Amina.
Piga kelele.
Hey.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi ya nabii ni kutamka neno.
Amen.
Naye Mungu Analifuata neno lake.
analifuata alitimiza. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Wale wamewahi soma maandiko inasema watu wa mji walipomwendea Elisha.
Yes.
Elisha akaitiza chombo.
Amen.
Finally alisema ya kwamba Jehova anasema hivi.
Yes. Amen.
Kuanzia leo nimeyaponya maji haya.
Amina.
Pale mwisho inasema na yale maji yakapona hata sasa.
Yes.
Sawa sawa na neno lake nabii.
Amina.
Sawa sawa na neno lake nabii.
Amina. Oh my God, my God.
Hivyo kazi ya nabii ni kutamka.
Amen.
Amina.
Na Mungu Anatimiza.
anatimiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwezi wa tatu siupokee baraka zako.
Kwa jina la Yesu.
Siupokee pesa za mwezi wa tatu.
Amen.
Siupokee neema ya mwezi wa tatu.
Amen.
Siupokee kibali cha mwezi wa tatu.
Amen.
Siupokee mlango wa mwezi wa tatu.
Amen.
Siupokee afya ya mwezi wa tatu.
Amen.
Siupokee kibali cha mwezi
Yes.
wa tatu.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Leo nitaongea kwa kipindi kichache sana.
Amen.
Kana nguhuthira ndagika nini muno.
Amen.
Na nĩngwĩtĩkia atĩ wothe ũkire nĩ ekũigua kĩrĩa Roho wa Ngai ekwenda kwĩra kanitha.
Naamini kila mmoja atasikia kile ambacho Roho wa Bwana alipenda kuambia kanisa.
Na kĩongo gitũ kĩrauga linda moyo wako.
Amen.
Linda moyo wako. Sema amina.
Amen.
Ibuku nĩ rĩa Thimo 4 mũhari wa 23. Proverb 4:23. Ambia mwenzako linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda sana moyo wako.
Linda sana moyo wako.
Sema amina.
Amen.
Wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, Mungu alisema ya kwamba amejitayarisha kulinda chochote
Amen. Yes.
Yes.
chanachoitanishwa na jina lako.
Amen.
Lakini upande wa moyo Mungu anakuambia linda moyo wako. Mimi nitalinda afya yako.
Yes.
Nitalinda nyayo zako.
Yes.
Nitalinda jicho lako.
Amen.
Nitalinda uchumi wako.
Yes.
Nitalinda maono yako.
Amen.
Lakini na wewe linda Linda moyo wako.
moyo wako.
Moyo haulindwi na Mungu. Moyo ni mtu mwenyewe anaulinda.
Anaulinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo basi ikira kio muno, unapolinda moyo wako.
weka bidii sana Amen.
Sema amina.
Amina.
Unapolinda Moyo wako.
moyo wako. Amen.
Hebu nitazame. Jehova mwenyewe anasema ya kwamba mimi ni Mungu mkubwa sana.
Yes.
Na hapa juu mbinguni ndio kiti changu cha enzi.
Amen.
Kimekaa.
Amen.
Na wakati nimekalia, miguu yangu inashuka na inakaa pale chini.
Yes. Amen. Oh yes.
Basi mwanadamu anijengee nyumba gani ambayo naweza nikatoshea?
Yes.
Siwezi nikatoshea.
Ehe.
Kwa nyumba na hekalu iliyojengwa na mwanadamu.
Yes. Mwanadamu.
Lakini ndani ya moyo
Oh yes.
Amen.
mimi napata makao.
Amen.
Amen.
Ndani ya moyo napata makao.
Napata makao. Amen.
Hebu sikia, Mungu anakosa kutoshea mbinguni kote,
Yes. Yes.
hapa duniani anakosa kutoshea, lakini ndani ya moyo wetu,
Aha. Mm.
Amen.
ndani ya moyo wako anapata makao na anatoshereka ndani.
Amen. Amina.
Salimia watu wawili, waambie linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Hekalu la kwanza sio hii.
Yes.
Hekalu la kwanza ni moyo wa mwanadamu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nikisimama hapa hata tu ya kwamba na hekalu ya ghorofa na ndani ya moyo wangu ni useless, ni
Yes.
Aha.
kazi ya bure.
Mm.
Nikivaa mavazi ya kutisha,
Yes.
Mm.
niitwe majina makubwa, Dr. Bishop,
Mm-hmm.
Mm.
na ndani ya moyo wangu ni bure, kazi ya bure.
Mm.
Kanisa la kweli kutoka ndani ya moyo wa mtu.
Yes. Moyo.
Amen.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na ndiposa juzi tulifundishwa na Roho wa Mungu tuwe watu wa kusamehe, ili mioyo yetu iwe misafi.
Yes. Kabisa.
Maana mioyo ikiwa misafi, Roho wa Mungu anapata nafasi.
Uh-huh. Amen.
Amen. Hallelujah.
Na nimewahi fundisha siku ile nikasema ya kwamba Mungu anatoshea kwa moyo.
Yes.
Mungu anakaa kwa moyo.
Amen.
Roho wa Mungu anakaa kwa moyo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ndiposa utauliza watu wote wale wamewahi jazwa na Roho wa Mungu, wakati mtu ako karibu kuongea na lugha, usikia ni kama ya kwamba ni taraumwo nĩ ngoro.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Mm.
Roho wa Mungu akitafuta makao.
Mm-hmm.
Sasa anaposhuka anapata moyo wako upande mmoja umesukumwa na mtu ambaye anaitwa Kamau.
Yes. Mm-hmm.
Kamau alienda na kipengele kimoja cha nafsi yako.
Yes.
Aha.
Uh-huh.
Sema amina.
Amina.
Anapata kwamba upande mwingine Odhiambo alibeba asilimia ingine.
Uh-huh. Mm-hmm.
Mungu anapata kwamba hata ukimuona akitembea hapa Nairobi, moyo wake ni vipande vipande.
Yes.
Mm.
Maana aliheartbreakiwa na hajawahi kubali kupona.
Aha.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hivyo kabla niendelee sana, tujue ndani ya mioyo yetu
Yes.
Amen.
Amen.
ndio Roho wa Bwana anapata makao na anatoshea, anakaa humo ndani.
Yes. Oh, yes.
Yes.
Hallelujah.
Na hawezi akakaa huko Otieno akiwa huko na kisirani.
Mm-hmm.
Mm.
Hawezi akakaa huko wakati moyo wako bado una nosebleed.
Yes.
Ah.
Mm.
Hawezi akakaa.
Mm.
Lakini moyo uliopona, moyo uliopona, moyo ulio na imani
Yes. Amen.
Amina.
anapata makao.
Yes.
Yes.
Hawezi akatoshea mbinguni,
Yes.
Eh.
hata hapa hawezi akatoshea, lakini ndani ya
Ndio.
Ya moyo.
moyo wako.
Amen.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na leo namualika kwa moyo wako.
Yes.
Leo namualika kwa moyo wako.
Amen.
Eh.
Na leo namualika.
Oh.
Ndio.
Ninaalika nguvu za Bwana
Amen.
Yes.
ndani ya moyo wako.
Amina.
Linda simu yako sana, lakini moyo
Yes.
Mm.
usisahau na kulinda.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Linda pesa zako sana,
Aha.
Yes.
lakini usisahau kulinda moyo wako.
Mm-hmm.
Mm.
Afya sio wewe mwenyewe utajilinda.
Yes.
Anasema ya kwamba atatuepusha na kila janga.
Amen.
Atatuepusha na kila janga.
Na kila janga.
Aha.
Amen.
Alafu neno lake linasema kwamba kwa watu wangu walioitanishwa na jina langu,
Yes.
Amina.
hata watakapo umwa na nyoka, na iwe ni nyoka yenye sumu,
Yes. Yes.
Yes.
hiyo sumu haitawadhuru,
Oh yes.
Ndio.
maana Jehova atakulinda.
Amen.
Amen.
Na leo Bwana akulinde.
Atulinde.
Amen.
Na leo Bwana akulinde.
Hey.
Tulinde.
Amen.
Amen.
Oh, yes.
Alinde mwili wako usionwe na magonjwa.
Amen.
Amen.
Na anasema ya kwamba hata tukikanyanga ge
Yes. Hazitatudhuru.
hazitatudhuru,
Mm-hmm.
Aha.
maana kazi ya Mungu ni kutulinda.
Amen.
Anatulinda popote tunaenda, anafanya nini?
Yes. Anatulinda.
Anatulinda.
Anatulinda. Lakini moyo wako ulinde.
Amen.
Usiwe mtu wa kupeana moyo hovyo hovyo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ndiposa wengine mioyo yao iko na ile pastor aliita nundu.
Mm.
Ni moyo lakini uko na nini?
Nundu.
Na nundu.
Uko na nundu. Wengine wako na kidonda ambao hakiponi
Mm.
Yes.
ndani ya mioyo yao.
Mm-hmm.
Hata ukimwona akiwa na afya.
Mm-hmm.
Na ukumbuke kwamba uzima wa mwanadamu, uhai wa mwanadamu
Yes.
Amen.
Yes.
uko ndani ya moyo.
Ndani ya moyo.
Moyo ukipata itirafu kidogo, itirafu kidogo, wewe yu mahali mahututi.
Yes. Kidogo.
Mm.
Mm-hmm.
Mshipa moja wa damu ukikosa kupeleka vizuri, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine damu ikichelewa kupiga vizuri, hapo tunasikia kwamba mtu amegongwa na heart attack.
Yes.
Mm-hmm.
Amesimia.
Yes.
Amefanya nini?
Amezimia.
Amezimia.
Na ndiposa unaona kwamba hospitalini kabla mtu akufe, wale wamepelekwa hospitali zenye bei, kuna daktari amewekwa hapo alinde uhai wako.
Yes.
Amen.
Yes.
Akiona kwamba ni wakati unataka kwenda, moyo uko na fujo, ukienda sana sana kifo ambao sio ya Mungu, kifo ambao sio ya nini?
Yes. Ya Mungu.
Ya Mungu.
Moyo huleta shida sana. Huyo mtu upigwa shock.
Yes.
Yes, upigwa na vitu zinakaa kama pasi. Upigwa shock. Ili pale damu pale damu ilikuwa imekwama inafanya nini?
Imekuwa ina
Inakuamka.
Ina moyo unastuka, unarudi nini?
Yes.
Uhai.
Sawa sawa.
Wale wengine ambao hawapigwi shock, inasemekana kwamba huyo mtu wakati amelazwa afinywe hapa. Kwa nini?
Kwa kifua.
4.
Awekelewe vizuri ili moyo usaidiwe kufanya nini?
Kupa.
Kupampu damu.
Piga vizuri.
Mwambie mwenzako, linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Maana usipolinda moyo wako umeharibu makao ya Mungu.
Yes. Kabisa.
Kweli?
Na Mungu akikosa makao kwako,
Yes.
Aha.
hiyo nyumba unayotaka hutaipata, afya unayotaka hutapata, hiyo gari unaomba
Ndio. Yes.
Yes.
hautapata. Linda sana moyo wako.
Amen.
Kwa vyote.
Na wakati mwingine
Yes.
ni vizuri tukubali matokeo, na Mungu atusaidie kuwa na maamuzi.
Amen. Mm-hmm.
Na wakati mwingine maamuzi mengine chama ni magumu sana.
Mm.
Wakati mwingine maamuzi mengine ni magumu. Kama leo tuko tarehe 2 mwezi wa 3.
Yes.
Yes.
Tuseme tuko mwezi wa 3 na ni mwezi mpya kabisa.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Basi kuna matokeo mengine unapaswa kuyakubali.
Mm-hmm.
Yale mambo kwa uling'ang'ana mwezi wa pili na ukashindwa na yakakuacha na vidonda, ya achilia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata Mungu anasema msahau na yaliyopita, maana mtazame nitatenda jambo jipya.
Yaliyopita. Yes. Mambo jipya
Amen.
Hivyo Mungu sio wa jana, Mungu ni wa leo na
Yes.
na hata milele.
kesho.
Hallelujah.
Mwenzako, linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Alafu shida ingine iko hapa.
Yes.
Kuna watu walipendwa wakapendeka, wakatoa moyo wake wao wakaweka kwa kasinia, wakaambia mtu, kwa sababu nimekupenda sana.
Mm-hmm.
Hata wanasemaga kwamba mimi nimekukufia wewe, endelea kuwakufia, endelea kuwakufia.
Mm.
Moyo wake anajitolea kama sadaka ya kupelekewa pandiri.
Anapeana. Mm-hmm.
Ati usiku na mchana moyo wake uko kwa mpenzi.
Ameupeana.
Hey, unaaminia mwanadamu uhai wako? Kaiwe itharoe mundu wina magego na makirite 32 marorete 36 na mangĩ makanyiha nĩ 18, na unamuaminia wewe. Unajua moyo ni nini wewe? Wewe ama unaonaga tu roho ya buzi ikiwa imewekelewa kwa sinia.
Oh yes. Mm.
Moyo, unajua moyo ndio injini ya mwili mzima.
Kabisa.
Alafu naambia mtu mimi nimekukufia, nimekupa roho yangu. Nani unampatia nani moyo wako?
Mm-hmm.
Kondolea mwenzako macho, mwambie linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Asikudanganye, atalinda moyo wako.
Yes.
Hata Mungu anasema linda moyo wako.
Moyo wako.
Hallelujah. Hey.
Kama Mungu anasema wewe linda.
Linda. Mm.
Moyo wako.
Hata Mikaeli usimwamini, linda moyo wako.
Oh yes. Amen.
Hata malaika usimwamini,
Oh yes.
Amina.
wewe mwenyewe linda
Moyo wako.
Moyo wako.
Kama Mungu anasema tusiamini malaika, anakuambia wewe mwenyewe ulinde nini?
Moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Others nimesema ya kwamba ndani ya moyo ndio makao ya Jehova Mungu yako.
Yes.
Hivyo pastor, gari mzuri unayotamani iko ndani ya moyo.
Ndani ya moyo.
Kanisa mzuri ambao unatamani iko ndani ya moyo.
Amen.
Amen.
Huduma kupanuka iko ndani ya moyo.
Ndani ya moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hata ndoa mzuri
Iko ndani ya
Iko ndani ya moyo.
maana mke mwema
moyo wangu kutoka kwa Bwana.
Ndani ya moyo.
kutoka kwa Bwana.
Amen.
Hivyo kama moyo hautaweza kuulinda,
Yes.
Mm.
hautafanya nini?
Hautapata.
Sitapata yale.
Yes, kama moyo hautaulinda,
Aha.
Mm.
hata mwenye utajipata kwa mikono yake, ni yule ameandikwa na maandiko.
Yes.
Amina.
Mũrũ wakwa rĩrĩa ũgacemania nake ũrata ngui yoeirwo ihiga.
Utakutana naye. Kimbia kama mbwa akichukuliwa jiwe.
Utakapopatana na huyo mwanamke, toroka kama mbwa amechukuliwa nini?
Ehe.
Jiwe.
Jiwe.
Maana Mungu anasema otherwise utakapopatana na yeye, alafu anakuambia oh yes, karibu kwangu.
Mm. Mm.
Ni mwezi mgani wa Ramadhani, mwezi mtakatifu. Jameni, mume wangu yuko Malaysia. We! Linda moyo wako.
Amen.
Linda moyo
wako.
Alafu anakuambia mpaka kitanda ametandika vizuri, ameweka yale mafuta yanaitwa sijui ya mane mane, yanakunukia vizuri.
Nimetandika. Manukato.
Ha.
By the way, hebu kwa kipindi kichache, hebu kila mtu sasa angalie moyo wake uko na nani.
Yes.
Mahali ulipo, hebu funga macho kidogo angalie kama moyo wako uko safe. Mwenye ako na hiyo uko safe. Kama mwenye ako na moyo wako umeweza kusikia moyo wako unapiga danger, ambia Mungu nadai moyo wangu.
Danger.
Mwathani
Nadai
Moyo wangu.
Yes. By the way, si ufunge macho, hebu angalia moyo wako uko na nani. Kama mahali moyo wako ulipo sio mahali safe, usigoje saa 6 ifike, endea moyo wako.
Oh. Endea moyo.
Amen.
Endea
Moyo wangu
Moyo wako.
Na mkipatana mwambie, by the way, nimekuja kuona hata ndovu hashindwi na nini na mzigo wake, leta moyo wangu.
na mzigo wake.
Kila mtu ajibebe. Kila mtu
Jibebe.
ajibebe.
salimia watu wawili, waambie linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda, linda, linda moyo wako.
Linda. Hey!
Linda moyo wako.
Ambia mwenzako, naendea moyo wangu leo.
Naendea moyo wangu leo. Ikana elegi.
Maana wengi tuliowapatia mioyo yetu watubebe ni watu wa hovyo.
Hawakuaminika. Yes.
Waligojea wakati kuna itirafu fulani, walichukua moyo wako, waliudunga dunga mishale.
Mm.
Watu wengine ukiona wakiwa na shida ya mifupa, shida ilianzia ndani ya moyo.
Yes. Kwa moyo. Yes.
Wengine ukiona wanatumia madawa ya kisukari, shida ilianzia ndani ya moyo.
Yes. Ilianzia ndani ya moyo.
Wengine ukiona pressure imetoka kwa magari imeenda kwa mili yao, shida ilianzia
Yes. Kwa moyo.
Aha.
kwa moyo. Linda moyo wako sana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Niko na charede wangu pale, nampenda sana.
Oh yes.
Akapatia kijana yake first born moyo wake sana.
Aha.
Siku moja akapigiwa simu akaambiwa kijana yake amekamatwa. Charede mawazo yake na moyo akaweka hapo.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Usiku sijui ni simu gani alipokea. Aligongwa na stroke, alikuwa wa kukufa. Alikuwa wa kukufa, alikaa Kenyatta sijui miezi ngapi. Tulipofanya uchunguzi tukajua usiku huo kuna simu ya kustua aliipokea.
Yes. Mm-hmm.
Watu wale wanakunywa madawa ya pressure.
Yes.
Yes.
Shida ni moyo. Shida ni nini?
Ni moyo.
Ni moyo.
Shida ni moyo. Watu wale wanatumia madawa ya pressure na kisukari.
Yes.
Yes.
Shida ni moyo.
Aha.
Wale watu wanatumia dawa kwa sababu ya kwamba ya vidonda vya tumbo, shida ni moyo.
Aha. Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Leo nataka nguvu kupita kawaida zikashuke, Bwana kusaidie.
Yes.
Amen.
Linda moyo wako wewe, linda moyo wako, linda moyo wako.
Amen. Amina.
Amen.
Na tunapolinda mioyo yetu, kuna demoni zinaondoka, kuna magonjwa yataondoka.
Amen. Inaenda. Inaenda.
Ai, wewe kwani uko na miaka ngapi wewe? Alafu unasumbuliwa na vidonda ya tumbo kwa sababu una mawazo mengi.
Mhm.
Mpaka unafika mahali unakohoa damu, hiyo shetani ishindwe.
Ishindwe milele.
Ishindwe milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani uko na umri gani sasa unakunywa madawa ya pressure? Pressure iende kwa magari.
Amen.
Oh yes.
Wewe ubaki ukiwa salama.
Kweli.
Amina.
Nasema pressure itoke kwako,
Yende kwa magari.
Eh.
ikwende kwenye miguu za gari.
Amen. Oh yes.
Mtu ako na umri mdogo na anatumia madawa ya sukari.
Mhm.
Kweli.
Madawa ya nini?
Ya sukari.
Ya sukari.
Sukari yenye tunataka ni ya kukunywa kwa chai.
Kweli.
Amen.
Hiyo ingine itoke kwako.
Amen.
Amen.
Itoke Kuna mwenzako macho, mwambie linda moyo wako.
Kwangu. Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Nani anasema kuanzia leo atalinda moyo wake?
Amen.
Hallelujah.
Bwana akusaidie sana.
Amina.
Amina. Kwa nini ndoa nyingi ziko na itirafu?
Mhm.
Kwa nini ndoa nyingi ziko na itirafu?
Moyo.
Kwa nini ndoa nyingi mume ameangalia hivi na mama ameangalia hivi na katikati wanaweka mtungi wa maji baridi?
Mm.
Oh yes.
Kabisa.
Shida ni nini?
Ni moyo.
Shida ni moyo. Nini kimesababisha nchini kuwe na divorce nyingi?
Ni moyo.
Ni moyo.
Ni moyo.
Moyo. Maana moyo ukiharibika, matokeo yanakuwa
Mabaya.
Mabaya.
mabaya sana.
Kweli.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Amina. Lakini kuanzia leo Mungu atakusaidia, maana kuna nguvu kupita kawaida zinashuka.
Oh yes.
Amen.
Zisaidia watu kulinda mioyo yao.
Amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes. Heri wewe mwenyewe ulinde moyo.
Wangu.
Ulinde moyo wako. Wakati unasikia ni kama moyo unaumia, hata Daudi aliibia moyo wake wimbo.
Yes.
Ngoro yakwa ũgũkĩinama nĩkĩ?
Moyo wangu utainama kwa nini?
We ngoro yakwa nĩkĩ ũracakaya?
Moyo wangu. Mbona unaomboleza?
We ngoro yakwa totetĩkĩtie Ngai.
Moyo wangu. Kwani hujamwamini Mungu?
Ngoro ĩkauga ĩhire ndĩmwĩtĩkĩtie.
Ngoro rainama nĩkĩ? Onawe ũrakĩona marĩa ndĩragerera nĩ ngoro ĩracokia. Rĩa mũico arera ngoro, gĩa na hinya ngoro, nĩ tondũ rũciũ Ngai nĩageka kĩ?
Mara ya mwisho anaambia moyo, kwa kesho Mungu atatenda jambo jipya.
O ngoro ĩgacokia, Ngai akĩhe hinya wa gwĩka atĩa?
Mungu anipe nguvu ya kumngojea.
Ngai ahe hinya wa gweterera.
Amen.
Kumngojea.
Linda moyo Soma maandiko.
Wangu. Kitabu ni cha Mithali 4:23.
Oh yes.
Zaidi ya yote,
Zaidi
Ya yote.
ya yote,
hata kama uko na magari, hata kama umesoma sana, hata kama uko na mke na watoto wengi,
Yes. Amen.
Oh yes.
usisahau jambo la kwanza, linda moyo wako.
Yes.
Hata kama unapenda wajukuu, hata kama unapenda familia, linda moyo wako.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Zaidi,
ya yote,
Yes.
maandiko inasema zaidi
Ya
ya yote.
Yeyote.
yote.
zaidi ya mambo yote.
Yes.
Hata kama kwa akaunti yako kuna pesa, hata kama unamjali sana mama yako, zaidi ya yote
Yes. Yes.
Oh yes.
linda
Moyo wako.
Moyo wako.
Kanitha wa wĩtĩkio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la imani, Bwana Yesu asifiwe.
Halo, wengi wanapata mgonjwa,
Hello.
Kweli.
Yes.
aidha ni mtu wa familia, unapata kijana ama mtoto amelelewa na single mother,
Aha.
Yes.
alafu mama yake na ako na miaka 78, mama yake anagojeka,
Kweli. Aha.
Yes.
huyu ako na miaka 40.
Mm.
Sasa anabeba mzigo wake na wa mama yake,
Yes.
Kweli.
anabeba moyo wake na wa mama yake.
Kweli.
Anafika kiwango kwa sababu ya kwamba ya yale mzazi anapitia,
Aha.
Yes.
badala alinde moyo wake usiku na mchana anawaza mama.
Oh yes.
Yeah.
Hapo ndio unaona kwamba mzazi akiondoka, watoto wanaanza kudondoka chini, wanaanza kupatwa na magonjwa, hata wao wanafuata
Oh yes. Eh. Kweli.
Wazazi wao.
Mama yao
Wazazi wao.
Maana moyo ulipata shida.
Kweli.
Moyo ulifanya nini?
Umepata shida.
ulipata shida.
Na moyo ukumbuke kwamba, na tutafika hapo, maandiko inasema kwamba ndani ya moyo
Yes.
Yes.
ndipo chemichemi ya maji itakayo kuwa ndani yake.
Yes. Amen.
Aha.
Amina.
Hivyo basi kama moyo utaharibika, hata chemichemi
Yes. Yes.
Itaharibika.
Itaharibika.
Halo? Halo. Haya basi, chemichemi ikiharibika ni kumaanisha kwamba maji yaliyoko ndani ya moyo sio maji masafi.
Oh yes. Hatuna maji. Yes.
Hebu tuangalie matokeo ya watu wanaokunywa maji machafu, wanapatwa na magonjwa gani?
Ni maji machungu. Mm. Yes. Magonjwa.
Wanapatwa na magonjwa gani?
Cholera.
Kolera.
Kolera, magonjwa ingine typhoid, magonjwa ingine.
Ya figo, figo.
Sasa hayo ni mambo yanayoletwa na kutumia maji
Yes.
Machafu.
machafu, mpaka wanagojeka ile inaitwa H. pylori.
Yes.
Hii yote inaletwa kwa sababu ya kwamba ndani yake kuna chemichemi, lakini maji yenye chemichemi ni maji mabaya.
Yes. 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 Machafu.
Linda moyo wako.
Amen.
Oh yes.
Na mahali tumefika
Yes.
Uh-huh.
dunia mzima,
Oh yes.
Amen.
usidanganywe na mtu atakulinda.
Yes.
Halo,
Hello.
Hello.
kazi ya mume ni alinde mke wake na watoto wake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna mahali kumeandikwa alinde moyo wa mke wake?
Hapana.
Hapana.
Halo.
Hello.
Hivyo wakati mke anataimu vizuri, wakati mume wake amelala,
Yes.
Yes.
anachukua simu ya mume wake.
Uh-huh.
Huyu analinda moyo?
Hapana.
Hapana.
Si unijibu, analinda moyo kweli?
Hapana.
Hapana.
Hata kwa uji anaekea mume wake Piriton.
Mm.
Mama amekuwa baka na jina shida ya jicho, akiangalia hivi password.
Mm.
Password, baka jicho ina moja inauma. Bahati ya shetani anapata hiyo password.
Oh yes.
Mume akilala ni wakati anachukua simu yake.
Yes.
Yaani badala alinde moyo wake, anapofungua simu anapatana na majina darling.
Yes. Yes.
Hey, how are you baby?
Yeah.
Umeshinda namna gani? Moyo wa yule mwanamke unaanza kuvuja damu.
Unakuwa kabisa.
Hapa sio ndoa tu itavunjika.
Hapana.
Mm.
Moyo.
Unavunjika.
Nitazame. Na mwenye aliitwa how are you darling, yeye alifurahia sana kuitwa darling.
Yes. Mm.
Lakini wewe mwenye kuona how are you darling na message sio ya kwako,
Oh yes.
Mm.
moyo unakuwa na kidonda.
Uh-huh.
Bado hujaelewa hiyo? Sema amina.
Amen.
Amen.
Nitumie sample na huyu na haitakuwa hivyo.
Yes. Mm.
Sema amina.
Amen.
Hakuna kitu kizuri hufurahisha mwanadamu, hata mwanaume na mwanamke, wakati amepatana na maneno matamu ambayo sio kawaida kuyapata kwake.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Sasa chairman yako kwa ndoa zaidi ya miaka 10 na hivi, utapata kwake labda kuna majina yameanza kuondoka, darling, baby, honey.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Rĩu ndĩraigua akiuga hi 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 hi, nginya naigua ciugo icio ikĩmũhutia.
Mpaka rahisi hiyo maneno inamgusa.
Sema amina.
Amen.
Rĩngĩ igua agĩtwo ithe wa Kĩnyanjui.
Na labda anaitangwa babake Kinyanjui.
Ithe wake.
Baba Kinyanjui.
Kinyanjui.
Ithe wake Kinyanjui. Nginya thimu yahũrwo ithe wake Kinyanjui. Alafu amepatana na kamutu kanamuita hi babe. Umeshinda aje?
Kamutu.
Hiyo message hata akijibu utajua ni nani anajibiwa. Maana anaijibu kutoka ndani ya nini?
Ya moyo.
Yeye alifurahia kuitwa darling. Alafu alale mke wake achukue simu.
Yes.
Apatana na ujumbe inasema kwamba how are you darling? How is your day? Ka message tu hata kamejaa neema ya mapenzi. Yule mwanamke atakaposoma, jambo la kwanza pressure inagonga 400.
Kabisa.
Pressure inagonga 400. Anashindwa ama ni achukue kisu aduge mume wake. Anaanza kulia akiwa peke yake. Moyo wake unaanza kuvuja damu, moyo wake umeharibika. Yaani waliachana vizuri hata wakaambiana good night.
Yes.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Muthuri ona ndatindaga agĩtwo ũrĩa etagwo.
Mzee haitu vile anaitagwa.
Aigua agĩũkĩrio na makundi, na menya atumia marũaga ũũ. Aigua agĩũkĩrio na makundi.
Anaamshwa na ngumi.
Agagũkĩra akaigua ũrĩa thukio rĩ kwĩ hinya wa mũthemba. Akitazama anapata bibi, machozi yanatoka. No ucheke ũguo.
Naweza nifanyie hivi.
Walilala vizuri. Kutoka hapo trust ya mke wake inaondoka.
Inaondoka.
Kabla huyo amuelezeni bahati mbaya, kabla amuelezeni kama alikuwa ameniomba simu aongee na mke wake aliyeenda ng'ambo, huyo mwanamke tayari moyo wake umeharibika, moyo unainama, moyo unavuja damu, moyo unalia
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo upande wa moyo, linda moyo wako.
Yes. Amen.
Ambia mwenzako Mungu atalinda watoto wako.
Mungu atalinda watoto wako.
Mwambie Bwana atalinda afya yako.
Yes.
Bwana atalinda mali yako, lakini moyo, linda moyo wako.
Atalinda afya yako. Linda mwenyewe. Amen.
Kweli.
Linda
Moyo wako.
Moyo wako.
Nani anapata hiyo vizuri ya kulinda moyo wake?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini utapata ya kwamba ni wanaume.
Yes.
Wakati mke wake ameoga vizuri.
Kweli.
Halo.
Hello.
Utapata kwamba wengine wako na wasiwasi. Kila wakati anapigia mke wake na anampigia na video call. Mpaka anamwambia hebu enda pale koti yangu ya pink ilipo. Enda bedroom pale koti yangu ya pink. Hapo ndio utaangalia kwamba mwanamke ako na masabuni, anaenda hivi reverse kama ameenda kwa mchawi. Maana simu iko video call, aonyeshe mume wake ile koti.
Koti.
Ndio niko bedroom kwetu. Moyo wa huyo mwanaume uko na shida. Na unajua ni kwa sababu gani?
Yes.
Moyo wake anabebewa na mke wake.
Kweli.
Moyo wake anabebewa
na mke wake.
Na mke wake.
Ndiposa hamtrust. Sema amina.
Amen.
Amen.
Mpaka anaambia mke wake, hebu nionyeshe maguo unayovua. Na ni watu wamezeeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bahati mbaya, wacha wakati mke anachukua simu hivi, naye akiateka apita na vest. Pressure inagonga 600. Ugae meni.
Amen.
Sasa mume labda ni dereva, karibu agonge gari za wenyewe. Maana moyo wake umechafuka, moyo umeleta shinda. Ambia mwenzako Mungu atalinda mali yako, lakini wewe linda, linda, linda moyo wako.
Amen. Oh yes.
Linda moyo wako.
Amina.
Amina.
Oh yes.
Aha.
23. Zaidi ya yote linda moyo wako.
Na ni neno linasema zaidi ya
Yote.
Yote.
Hivyo zaidi ya mambo yote, zaidi ya mali, zaidi ya watoto, wewe linda
Yes. Amen.
Moyo wako.
Moyo wako.
Linda moyo wako.
Kuliko yote uyalindayo.
Kuliko yote uyalindayo.
Uyalinda.
Maana
Hivyo moyo ndio namba 1.
Amen.
Moyo
ndio namba 1.
Ndio namba 1.
Hivyo kabla ulinde moyo wako, ama kabla ulinde mume wako, kabla ujali watoto wako, jali moyo wako.
Yes. Amen. Moyo wako.
Moyo wako ukipata vitirafu, moyo wako ukileta kitu kibaya, saini ama matokeo
Yes. Na shida. Yes. Ni magonjwa.
yatakuwa yenye machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sikatai uko na biashara, unapenda watoto wako sana, unapenda kazi yako sana. Sikatai kuna mtu unapenda, unapenda, unapenda sana, lakini zaidi ya vyote linda
moyo wako.
Moyo wako.
Nani anasema kuanzia leo atalinda moyo wake?
Amen.
Amen.
Wacha nione kwa mkono. Nani anasema kuanzia leo?
Yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Unapoinua mkono juu, Bwana akusaidia kulinda moyo wako.
Amen.
Oh yes.
Neema ya kulinda moyo wako na
Yes.
Oh yes.
ikashuke kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye kulinda moyo wake, Gikuyu kiugaga ati karenda gatiĩyumbũraga. Karenda, hata mwenye alikosa boga akakunywa akakula ugali na strong tea.
Yes.
Wakati wa kigosho na wakati roho wa Mungu anashuka, huwezi ukajua alikula ugali bila boga, maana tumbo haina kioo.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na by the way, anakula ugali yake akiwa na furaha na amani nyingi sana.
Kabisa.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hata anasmile vizuri. Lakini wenye wamesimamisha magari nje,
Kweli.
Yes.
akikaa hata hapa ndani ya kanisa unaona kwamba anaangalia saa, alafu unapata anaangalia neighbor, anaondoka pole pole, hata hajaenda msalani, ameenda kumeza dawa.
Mm-hmm.
Ameenda
Kumeza dawa.
kumeza dawa. Maana moyo wake ulileta itirafu, kukawa na shida.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Anasikia kwamba pressure imepanda.
Mm.
Anasikia kwamba mishipa inauma. Anasikia mwili mzima kuna waka moto.
Mm-hmm.
Angependa sana kuvumilia mpaka ibada imalizike,
Aha.
Yes.
lakini anasikia ni kama atakufa. Wengine wanasikia ni kama hewa imepungua.
Mm-hmm.
Anajaribu kufanya hivi, lazima atoke nje.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Akitoka nje unapata anafanya hivi kama refari, maana amepata hewa nyingi. Aha. Zaidi ya mambo yote, zaidi ya mambo yote, hata mimi nabii wa Bwana, zaidi ya kulinda kanisa, nilinde moyo wangu.
Yes. Amen.
Maana moyo ukiwa na shida, hata kanisa siwezi nikalinda.
Yes.
Kweli.
Na by the way, sio yangu, hivyo mwenyewe ailinde. Mwenyewe
Aili.
Ailinde.
ailinde. Kazi yake mimi ni mfanyikazi wake, na atanipea mshahara, na ananipeaga mshahara.
Amen.
Kazi yake ni kulisha kondoo. Lakini sio ati moyo wangu wote niweke hapa. Maana nikiweka hapa alafu mwingine aseme kwamba na ukikiona hapo na nywele. Watu wote hawafanani.
Yes.
Kuna mwingine ataniita shaitani. Alafu hata nitasikia. Kuna mwingine atasema kama ukimuona hapo na mguu yake moja ni fupi. Na unajua vizuri yangu iko sawa. Lakini kwa sababu ya kwamba nimeweka moyo wangu wote hapa kwa kanisa, moyo utaanza kupatwa na hitilafu. Utaanza kukonda. Maana huyo alisema nini, alifanya nini, alienda. Kanisa sio yangu, ni ya nani?
Ni ya mwenyewe Mungu.
Yaani kanisa ni ya Mungu. Mimi kazi yangu ni kuangalia kazi yake inavyofanya nini,
Yes.
Inavyoendelea.
inavyoendelea. Ambia mwenzako, linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Sikatai Mungu atakubariki sana.
Amen.
Yes.
Wacha nirudie mara ya pili, sikatai Bwana atakubariki sana.
Oh yes. Amen.
Wacha nirudie mara ya tatu, sikatai Bwana atakubariki sana.
Aha. Amen.
Zaidi ya vyote, linda moyo wako.
Oh yes. Kweli.
Amina.
Linda linda
Moyo wako.
Moyo wangu.
Moyo wangu
linda moyo wako. Linda moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi hata kama maploti utapata,
Ya vyote.
Yes.
Kweli.
hata kama utapata pesa nyingi, wewe linda, linda
Amen.
Moyo wako.
moyo wako.
Amina.
Aha.
kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Hivyo kumbe ndani ya moyo kuna nini?
Uzima.
Chemichemi ya uzima.
Ndani ya moyo kuna chemichemi.
Ya uzima.
Sema amina ni nzuri.
Amen.
Anayesema amina, chemichemi yake ianze kufanya kazi.
Oh yes. Amen.
Anayesema amina, ninaomba utakaso ndani ya chemichemi.
Amen. Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Ambia mwenzako kuanzia leo basi ujue
Kuanzia leo basi ujue
Kuanzia leo basi ujue
ndani yako kuna chemichemi.
ndani yako kuna chemichemi.
kuna chemichemi.
Ndani yako kuna nini?
Chemi chemi.
Chemichemi.
Ndani yako kuna nini?
Chemi chemi.
Kuna chemichemi.
Chemi.
Aha.
Kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Aha. Aha.
23 nirudie.
Aha.
Zaidi ya yote, ya
Zaidi ya nini?
Ya vyote.
yote.
Tikisa mwenzako mwambie zaidi ya mambo yote.
Zaidi ya mambo yote.
Zaidi ya mambo
Yote.
Yote.
zaidi ya kuwa na mwanamke mrembo, zaidi ya kuwa na watoto wenye busara, zaidi ya kuwa na mume mwenye mali, zaidi ya mambo yote, wewe linda moyo wako.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Amina.
Amina.
Linda,
Moyo wako.
Moyo wako.
linda.
Moyo wako.
Moyo wako.
Na ili ulinde moyo wako, itakugharimu kuwa na maamuzi magumu.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Oh yes.
Amen.
Maana kama vile tuko mwezi mpya, kuna watu uliowapenda sana,
Yes.
Kweli.
lakini kama majira yao yamefika mwisho,
Yes.
Oh yes.
Amen.
waruhusu waondoke.
Yes.
Hata kama uliwajali na uliwapenda,
Yes.
Amen.
na majira yao ya kuondoka
Oh yes.
Yes.
tayari yamefika, waruhusu waondoke.
Aha. Oh yes.
Na hakuna kitu kibaya
Kweli.
Aha.
kama mapenzi ya kujilazimisha. Hakuna kitu kibaya kama hiyo.
Kama mapenzi
Ya
Ya kujilazimisha.
ya kujilazimisha.
kujilazimisha.
Mwingine amechoka na wewe, na wewe bado unamjali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hivyo wakati mwingine sio maombi yanahitajika.
Yes.
Hapana.
Wakati mwingine ni maamuzi.
Amen.
Na Bwana kusaidia kuwa na maamuzi.
Amen.
Hata kama yatakukera, kama ni mapenzi ya Bwana, kuwa na maamuzi.
Amen. Oh yes.
Amen.
Halo?
Hello.
Wengine uliwapenda sana ni marafiki.
Aha.
Na contract yao imeisha. Wacha waondoke.
Amen.
Wacha Wangekuwa kiuga utatiga ndakora.
Waondoke. Amen.
Mungu hufanya kitu inaitwa disconnect.
Yes.
Na Mungu hufanya jambo linaitwa connection.
Amen.
Hivyo Mungu ana connect na anafanya disconnect.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hivyo kuna watu utatenganishwa na wao na kuna watu utapatanishwa na wao.
Oh yes.
Jamani, ningesikia amina nzuri.
Amen.
Kuna watu utatenganishwa na wao na kuna watu unakwenda kupatanishwa
Yes.
Na wao.
na wao. Ambia mwenzako usikubali kuwa mzigo kwa mtu.
Usikubali kuwa mzigo kwa mtu.
Ndomwere, usikubali kuwa mzigo kwa mtu.
Kwa mtu.
Hata hapa nilisema ya kwamba hapa hakuna mpemberezo. Eli ukiwa mtoto wa kiroho. Sasa hapo tutakuibia karibu, anasimama akiwa peke yake bila nini? Huyo ni mtoto wa kiroho. Lakini kama unajua kukula mutungo, ukileta kinyoriro unakanyanga nje. Sema amina.
Amen.
Na hata ukiwa hapa, wewe ukiwa mshirika na mtoto wangu, usikubalishe mtu yeyote anaweza akaharibu moyo
Yes.
Yes.
wa baba wa madhabahu.
Yes.
Usikubali. Ukiona mtu ndani yake ako na demon, ukiona mtu ameitwa mwito na shetani wa kuharibu moyo.
Yes. Yes. Baba.
Maana moyo wangu ndio moyo wa madhabahu.
Kweli.
Amen.
Halo?
Hello.
Nimesema akiwa mtoto tutaelewa, tuseme ya kwamba hiyo aliongea kwa ujinga. Maana bado mchanga kiroho.
Yes.
Halo?
Hello.
Lakini mtu anaweza kula mutungo.
Yes.
Mutungo. Mtu anaweza kula githeri. Mimi naongelea kuhusu ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Mtu ambaye anajua kuomba baba yetu wa mbinguni. Mtu ambaye anajua hata kuomba na malaika.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Alafu hapa anataka kuharibu moyo wa nabii.
Yes.
Na ndiposa unaonaga ya kwamba kanisa yetu iko na mlango kubwa. Mkubwa sana. Ukileta kinyoriro ile speed malaika na kungoa na kukuweka nje hautaamini.
Amen.
Alafu anakungoa na analeta mwingine mwenye ako tayari kupona.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Mimi nimekataa.
Yes.
Sitakubali mtu akuharibu moyo wangu.
Yes.
Narudia mara ya pili, nimekataa.
Amen.
Sitakubali mwanadamu.
Yes.
Hivyo kama uko hapo ukifikiria utapata nafasi ya kuharibu moyo wangu,
Aha.
Yes.
mlango ni mpana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesema hivi, wakati mwingine maamuzi mengine ni magumu. Kuna mtu Mungu anaweza kuondolea moyo wako uudhike sana.
Yes.
Yes.
Maana kwa macho ya mwili wewe uliona faida ya huyo.
Kweli.
Yes.
Lakini Mungu ndiye anajua.
Amen.
Majira ya huyu mtu kuondoka yamefika.
Yamefika.
Sema amina.
Amen.
Hivyo muruhusu. Fanya nini?
Muruhusu.
Muruhusu. Hata kama wakati mwingine wanaondoka ni watu tuliowapenda sana.
Kweli.
Majira yao yakifika ya kuondoka, wacha tuwaruhusu wafanye nini?
Waondoke.
Hivyo ndivyo na kuombea waliojiita marafiki, waliokuwa karibu na wewe, kama majira ya kuondoka kama yamefika.
Yes. Amen.
Na kama hayajafika, mtu kuita ng'ombe, mtu kuita nyani, hauna akili, jicho moja ni kubwa na anaenda. Lakini kama majira hayajaisha, akifika hapa anaanza kujirudia.
Yes.
Sasa ni mimi tu nilimwambia na kuwaga na kichwa kubwa kama melon ya Kisumu. Anaanza kufanya nini?
Anaanza kujirudia.
Anaweza akanyamaza hata miezi mbili tatu. Ukikaa ukiweka kitu Facebook,
Ana comment.
ukiweka kitu WhatsApp, ana view, alafu unapata ya kwamba amecomment, oh yes.
Ana comment.
Sasa hapo ndio unajua kwamba sasa ameanza kurudi. Sema amen.
Amen.
Ukiweka ingine anasema oh yes. Ingine anasema ya kwamba amina. Kukaa utasikia anabisha mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama kuna watu waliokuwa wako waliondoka kabla ya majira yao,
Yes.
Oh, yes.
Bwana aanze kuwarudisha.
Amen.
Weka mikono, sema Bwana.
Bwana.
Sema Bwana.
Bwana.
Watu wa hatima yangu, watu wa destiny yangu waliondolewa
Watu wa hatima Watu wa destiny Warudishe.
Amen.
Kama nimeitwa na Mungu kama nabii, wewe ngojea.
Amen.
Fanya nini?
Anarudi.
Wewe ngojea. Kuna mtu alitupwa na akaambiwa tu kuna mahali tunaweza pelekana na wewe. Wewe mjinga wa mwisho. Sema amina.
Amen.
Lakini huyo huyo tu kanua karia kaugaga nduri no kogaga kwira ngombera. Kanua karia kaugire nduri hakiri.
Kinywa kilichosema huna akili.
No gakauga nĩwona we ukihana Ngai mutheri.
Sema wewe unafanana na Mungu mtu.
Arĩa makuregire maragoka gũgũtĩithia.
Waliokukataa wanakuja kuheshimu.
Maragoka gũgũtĩĩa.
Wanakuja kuheshimu.
Sema amina.
Amen.
Ujumbe wa Bwana unasema zaidi ya mali.
Yes.
Maana katika ulimwengu wa kiroho naona kuna watu wanabarikiwa na Bwana.
Amen. Yes.
Lakini hata ukibarikiwa, hata ukiwa na magari, hata ukiwa na maendeleo, linda moyo wako.
Amen.
Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Ibuku-inĩ rĩa Thimo mũrango wa 4 mũhari wa 23, makĩria ya macio mothe rangagĩra ngoro yaku.
Rangagĩra kĩ?
Linda moyo wako.
Ngoro yaku.
Nĩ gũkorwo nĩyo gĩthima kĩrĩa gĩtherũkaga muoyo.
Uga amen.
Amen.
Tathikĩrĩria ngirie kũrĩkia.
Sikiliza,
Ndahoera mũndũ wothe wĩ haha.
Naombea mtu aliye mahali
Gĩthima gĩake kĩrĩa gĩathũkirio.
Amen.
Ndahoya Ngai agĩtherie. Yeyote anasema amina.
Amen.
Kizima Baba alichoweka ndani ya moyo wako, hata kama walikichafua,
Yes.
Yes.
Bwana kitakase.
Oh yes.
Oh yes.
Hebu nitazame. Ukiwa na kizima kisafi, haitakubidi kuinamia watu wengine.
Yes. Amen.
Kweli.
Ndĩrarĩria mũndũ.
Naongea na mtu.
Yesu anamwambia mwanamke, nipe maji ninywe.
Yes.
Naye mwanamke anamwambia, kwani haujui Wayahudi
Yes.
na nini na Wasamaria huwa hatupeani maji.
Na Wasamaria. Amen.
Yesu akamwambia, wewe eli ungejua, eli ungejua mwenye na kuomba maji, maana ungekunywa yangu haungepata kiu tena.
Ungelijua. Oh, yes. Amen. Yes. Tena. Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna kitu nataka nikitabiri.
Amen.
Nasema ufufuo na uzima.
Amen.
Ufufuo na uzima.
Amen.
Ufufuo na uzima.
Oh, yes.
Nasema kizima chako.
Amen.
Kizima chako.
Amina.
Bwana kitakasa.
Amina. Oh yes.
Mwezi wa tatu na the year 2025.
Amen.
Hautaomba maji ya kunywa.
Amina.
Maana ibada ya leo operation ya kutakasa na kusafisha.
Yes. Amen. Amen.
Ndĩrarĩria andũ.
Ongea na watu.
The year 2025.
Yes.
Wewe Mungu amekutuma hapa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna kitu nataka kifanyike.
Amina.
Mioyo ya watu wengi.
Amina.
Mioyo ya watu wengi yamejaa maumivu.
Oh yes. Sana.
Imejaa maumivu. Nafsi za watu wengi zinafuja damu.
Yes.
Wengine waliwekwa vidonda ndani ya mioyo yao.
Yes.
Kweli.
Wengine walihatibrikiwa na hawajawahi wakapona.
Yes.
Basi leo nimekuja kujua kiini chako cha kuendelea kukonda na kuendelea kukosa kuwa na mafanikio.
Yes. Yes.
Basi leo nimejua kiini chako cha kukosa kufanikiwa.
Yes.
Kumbe shetani alipojua hivyo aliroga.
Yes.
Aliharibu chemichemi yako.
Yes.
Lakini leo kabla hatujasema shalom, nasema kizima.
Amen. Yes.
Nasema kizima.
Amen.
Nasema kizima.
Amen.
Amen.
Kizima chako kitakasike.
Oh, yes.
Amen.
Hoi Ngai. Kizima chako Na tumeambiwa na maandiko kila mwanadamu ako na chemichemi.
Kitakasike.
Amen.
Hivyo kabla haujaomba maji ya kunywa, maji yanatoka ndani ya moyo wako.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna kitu nasikia kukirudia.
Yes.
Aha.
Kila mwanadamu anapenda maisha masafi, isipokuwa mtu aliyefungwa na demon.
Oh yes.
Kila mwanadamu anapenda hata kitanda kizuri na kanyumba kazuri.
Yes. Amen.
Si leo nikubalishe operation ya leo.
Amen. Yes.
Amen.
Tutoe vidonda zilizoachwa ndani ya moyo wako.
Amen.
Situache magonjwa yaliyowekwa.
Yes.
Amen.
Situng'oe magonjwa yaliyowekwa ndani ya moyo wako.
Amen.
Yes.
Nasema leo kuna operation.
Yes.
Kila chemichemi, kila chemichemi, kizima kitakasike.
Amina. Amina.
Hapa ndio unaona watu wameitwa mwito na Mungu, Lakini mwito wako hufanyi kazi.
Yes. Mm.
Watu wako na kipawa ndani yao,
Aha.
Yes.
lakini kipawa hakifanyi kazi.
Yes.
Kweli.
Wengine wamejazwa, wamebatizwa,
Yes.
Yeah.
hata wako na dini
Oh yes.
Yeah.
ndani ya mioyo yao, lakini mioyo yao
Aha.
Mm-hmm.
imejaa uza.
Aha.
Halo,
Hello.
Hello.
wengine ukiona ya kwamba wameparara sio kumaanisha hawapaki mafuta.
Yes.
Hapana.
Mioyo yao inavuja damu.
Moyo.
Oh yes.
Lakini leo kabla hatujasema shalom,
Oh yes.
Yes.
Bwana akalinde moyo wako.
Amen.
Amen.
Bwana akaponye moyo wako.
Amen.
Amen.
Operation ianzie.
Yeah.
Bwana akaponye moyo wako.
Amen.
Amen.
Aliyeingia ndani ya moyo wako, aliyevuruga moyo wako,
Yes.
Yes.
Amen.
aliyewacha wadudu.
Aha.
Oh, yes.
Na nikwambie,
Aha.
Amen.
kuna watu wanakuja kwa maisha yako
Amen.
Aha.
Amen.
Amen.
wakiwa na purpose
Amen.
Yes. Amen.
ya kuharibu moyo wako, bado haujashika.
Aha.
Mm.
Kuna watu wanaweka bidii na wanajitahidi wakuja kwa maisha yako,
Mm-hmm.
Hey.
lakini lengo yao sio kukupenda.
Mm-mm.
Lengo yao ni wakuachie kidonda ambao wanajua hautawahi pona.
Mm-hmm.
Ndiposa unapata ya kwamba wengine ni single mother.
Yes.
Oh yes.
Amefika mahali hawezi akatrust mwanaume tena.
Aha.
Mm-hmm.
Maana mwanamume aliyemwahidi
Yes.
Kweli.
ya kwamba nitakulinda na nilinde moyo wako.
Oh
Aha.
Yeah.
yes.
Hata alilala na mtoto wake, bado hujashika hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alihakikisha kidonda ambao wameacha
Oh yes.
Mm-hmm.
ndani ya moyo wa yule mtu
Yes.
Aha.
hatawahi pona. Hapo ndipo unapata kwamba watu wengine wanasema ya kwamba mimi siwezi nikaamini wanaume.
Mm-hmm.
Wanaume wengine ni maumbwa. Mtu akifika kusema hivyo, ujue ya kwamba kidonda kidonda kile aliwekwa.
Mm-hmm. Bado ni kimbichi.
Wengine unapata kwamba wanaendelea kukonda.
Aha.
Yes.
Si hata juzi tumeona kwa mitandao.
Yes.
Mm-hmm.
Wengine wanasema ya kwamba mimi hata sitaki kuchangiwa, sio pesa nataka.
Mm.
Halo?
Hello.
Hello.
Alafu mume wake anasema ya kwamba nilikununulia ng'ombe.
Mm.
Nilikununulia ng'ombe. Kila wakati akiulizwa swali, nilikununulia ng'ombe. Sasa tunapata ya kwamba yule mwanamke nyumba alikuwa anakaa ya ghorofa chairman.
Kweli.
Ng'ombe amenunuliwa nne za kukamua.
Aha.
Mm-hmm.
Alafu mume wake baka anafanya hesabu, anasema mwisho wa mwezi huyu mtu anapaswa kuwa na 100,000 na.
Mm-hmm.
Lakini mke wake anasema mimi haukunioa kwa sababu ya ng'ombe.
Yes.
Yule mwanamke anaendelea kukonda, anaweza aka-afford kununua mafuta ya 30,000.
Mm-hmm. Kabisa.
Anaweza aka-afford kununua nyama kilo 1 every day.
Yes.
Lakini anaendelea kukonda.
Amen.
Maana moyo wake uliwekwa jeraha.
Yes.
Mm-hmm.
Moyo wake unavuja damu.
Aha.
Sikia hii na singetaka ikupite.
Yes.
Oh yes.
Sio watu wote wanabisha hodi kwa mlango wako
Aha.
Amen.
wakiwa na lengo ya kukupenda.
Mm-hmm.
Oh yes.
Wengi wanakuja kwako wakihakikisha wanataka wakuumize.
Yes. Amen.
Mm-hmm.
Na hata wengine wanaifanya wakijua.
Yes.
Anatenda akijua.
Kabisa.
Yes.
Anataka hakikisha mkiachana hiyo kidonda haitawahi pona.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini kama ndani ya moyo wa mwanadamu
Yes.
Amen.
ndio hekalu la Bwana ndani,
Yes.
Amina.
Bwana akatakaze hekalu lake.
Amen.
Nataka nitangaze kama mtume, kidonda walioweka kwa moyo wako, hiyo kidonda ipone.
Yes. Amen. Amina.
Amina.
Ambia mwenzako upone.
Pona.
Upone.
Mwambie upone.
Upone. Amen.
Hapa nikipatia kila mtu microphone nimwambia kwamba jitoe.
Yes.
Aha.
Utikira kuhinguka, utazirahi yale mambo watu wameficha kwa moyo,
Kubali kufunguka. Yes.
Ni mengi sana.
mambo makali sana.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Watu wanazidi kukonda, hata kama wanafanya nini,
Yes.
Mm-hmm.
hata kama wanakula.
Yes.
Ugae amen.
Amen.
Unapata mume anaendelea kukonda na mke wake tu ni nguo anapeleka kwa fundi zikaongezewe.
Yes. Kabisa.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Mume amekonda mpaka ametoa hii mifupa.
Aha.
Mm-hmm.
Halo?
Hello.
Hello.
Watu wanashindwa sasa na ile chakula mume anakulanga sio ndio inapikwa kwake.
Mm-hmm.
Lakini ndani ya moyo wa yule mwanamke, mwanaume umewekwa kidonda.
Yes. Mm-hmm.
Oh yes.
Amehatibrikiwa na mke wake na anamwambia weke uria weka weka katia.
Yes.
Baraka.
Uga amen.
Amen.
Ibada ya muthenya wa umuthi
Amen.
Amen.
iraria uhoro wa ngoro kuhona.
Niguo.
Kuponywa kwa moyo.
Uhoro wa ngoro kuhona.
Eh.
Nena kwa moyo kuponywa.
Kama ndani ya moyo wako kumejaa machozi, yani na maumivu makali, nasema kila kidonda,
Amen. Yes.
Amina.
kila maumivu
Ipone.
Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
yaliyowekwa ndani ya moyo wako
Amen.
Aha.
yapone leo.
Amen.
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 Kwa jina la Yesu.
Wekelea mwenzako mkono kwa mabega, mwambie pokea ukombozi leo.
Pokea ukombozi leo.
Mwambie leo Bwana akuponye.
Bwana leo akuponye.
Hebu nitazame.
Amen.
Heri kidonda cha mguu
Kweli.
Yes.
kile kinaonekana kuliko kidonda
cha moyo.
Yes.
Yes.
Sijui kama tumepatana na mtu.
Amen. Yes.
Heri mtu avunjike mkono watu waone akiwekwa plaster.
Yes.
Kuliko mtu unaona ya kwamba anarauka kwa ofisi every day.
Yes.
Lakini moyo unauma. Moyo unalia. Akienda msalani anajifungia dakika 10 huko analia.
Oh, yes.
Kiuragia Ngai, Ngai niki muturire wakwa hano.
Nauliza Mungu, mbona maisha yangu yako hivi?
Anapona watu wengine wameshikana mikono akoria Ngai. Kwa nini kwangu kuliendelea namna hiyo?
Yes.
Huyo mtu ako na kidonda kinatoa usaha.
Yes.
Ruo rutiguanagĩrwo we.
Uchungu hakuna ambaye anaweza hisi wa mwingine.
Maandĩko ati kĩrĩro kĩigue kĩrĩ itũũra rĩa Roma. Rakeli akĩrĩra ciana ciake.
Oh yes.
Wewe unafikiria moyo wake ulikuwa namna gani? Na maandiko inasema ya kwamba hata watu walijaribu kumtuliza lakini hangetulia.
Uchungu sana.
Moyo wake ulionekana maumivu makali.
Yes.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunasema ya kwamba Bwana akaponye moyo wako.
Yes.
Bwana akaponye moyo wako.
Amen.
Bwana akaponye
moyo wangu.
Maana ndani ya moyo kuna chemichemi.
Yes.
Kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya moyo Na moyo ukiwa msafi,
kuna chemichemi.
Yes.
mambo yako yatakuwa sawa.
Kweli.
Ndoa yako itakuwa sawa.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu hufurahisha familia.
Yes.
Hata ili wafugiwe nyumba.
Yes.
Walale hapa kwa githaku wakiwa kitu kimoja.
Yes.
Yes.
Uga amen.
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 Mume akiona mke wake anatetemeka anatoa koti anamwambia my wife jifunike hii.
Yes.
Hawa watu wanapendana hata mattress ikiisha wanatafuta godoro ya nyasi. Wanapendana kuliko watu wamejenga bungalow.
Yes.
Na huko tu harufu ni ya matanga, harufu ni ya mazishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ndani ya moyo wako kuna chemichemi.
Yes.
Hiyo chemichemi ndio nataka Bwana akaweze kuitakasa.
Amen.
Bwana akaitakase.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumesema kama watu wakikunywa maji machafu
Wanagonjeka.
Wanafanya nini?
Wanagonjeka.
Hivyo magonjwa mengi yamekuja.
Yes.
Kwa sababu ya itirafu ya nini?
Ya moyo.
Itirafu ya moyo. Itirafu Na unaona wale watasikia hili neno.
ya moyo.
Yes.
Na walifanyisha kazi kwa imani.
Amen.
Kuna mapepo yanaondoka.
Amen.
Kuna nguvu za giza zinaondoka.
Amen.
Kuna magonjwa
yanaondoka.
Unaona wengine wamezeeka kuliko umri wao, shida ni moyo.
Ni moyo.
Shida Ukiona mtu amezeeka kuliko umri wake, shida ni Shida ni moyo.
ni moyo. moyo.
Inua mkono wako sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Na ukaponye moyo wangu.
Na ukaponye moyo wangu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ukaponye moyo wangu.
Ukaponye moyo wangu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ukaniondolee kila dhiki.
Ukaniondolee kila dhiki.
Ukaniondolee kila maumivu.
Ukaniondolee maumivu Yaliyowekwa ndani ya moyo wangu.
yaliyowekwa ndani ya moyo wangu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niko na watu wananitazama hapa kwa TikTok.
Yes.
Na wengi utapata wako ng'ambo. Lakini wengi ukichunguza kile kiliwasababisha waende huko.
Yes.
Bado ni itirafu Ya moyo.
ya moyo.
Itirafu Ya moyo.
ya moyo.
Lakini utapata kwamba maisha yao ilitumiwa vibaya.
Yes.
Wengine utapata kwamba hata walikuwa wajiue. Utakapoona mtu ameweka kamba juu amejinyonga, jua ni itirafu ya nini?
Ya moyo.
Utakapoona mtu amekunywa sumu, dawa ameona vizuri imeandikwa ratirati, lakini anataka kuikunywa. Shida ni moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba Bwana kama vile Jehova aishivyo milele, kila magonjwa yanayosababishwa na itirafu ya moyo, kila magonjwa, kila magonjwa yaondolewe.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yaondolewe.
Pesa iwezi kukupa amani.
Yes.
Oh yes.
Pesa iwezi ikaponya moyo.
Oh yes.
Naweza ukawa na pesa nyingi na haulali.
Amen.
Naweza ukawa na mali nyingi na haulali.
Yes.
Hata maandiko inasema mfalme akakosa usingizi.
Amen.
Na hatujui nyumba yake ilikuwa ya bedroom ngapi, lakini alikosa
usingizi.
Linda moyo wako.
Amen.
Na nikuambie hivi, hata kama unapenda nani, utakapoona mtu anachezea moyo wako, wacha hii nirudie, hata kama ni nani, utakapoona mtu anacheza na moyo wako, ondoka, ondoka. Maandiko inasema torokeni shetani
naye atawatoroka.
Nani ameelewa hiyo?
Amen.
Nimesema hata kama
ni nani?
Ni nani?
Hata kama
ni nani?
Nani?
Utakapoona kuna mtu anacheza na moyo wako,
Yes.
Oh yes.
utakapoona mtu anacheza na hisia zako, toroka kwa miguu. Maana moyo ndio engine ya mwili mzima.
Amen.
Na tukasema ya kwamba usiwe mtu wa kupeana moyo hovyo hovyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine fanya maombi. Fanya maombi.
Oh yes.
Wengine wamefika umri wa kuolewa lakini hawana mwanaume wa kutrust. Maana aliyekuja kama malaika goma uhaga ihoni.
Ngeugura
Kaheneria
hĩndĩ wetuĩte mũraika kwaria na kwĩiguithia thoni nĩgetha ĩngĩce ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete
Njokio ũkombo-inĩ.
Jambo lingine, anza kuchunguza sana.
Yes. Amen.
Utakapoona mtu anajifanya sana vile anakupenda, na hii by the way uende uchunguze hata kwa gazeti.
Yes.
Ende uchunguze hata kwa gazeti.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Zile ndoa huonekana zikiwa na mapenzi ya hali ya juu, hata wanabebana mbele ya watu, mwishowe ni bure kabisa.
Oh yes.
Si uchunguze wale walipatiwa maua Valentine. Si uchunguze ndoa ngapi zimevunjika.
Yes.
Wale wanaume hujifanya nini?
Kujipendekeza.
Wana mapenzi mengi.
Wenye mapenzi sana. Kila wakati anakujali, kila asubuhi, hi darling, good morning. Saa saba, how are you, umekula nini? Kila wakati baka anakuambia kwamba nimeshikwa na jamu. Hawa wanajifanya ya kwamba wanakupenda sana. Ndani ya mioyo yao ni mbwa mwitu.
Mm-hmm.
Eli mtu haleti maua ya kuonekana, lakini matendo yanaonekana.
Yes.
Amen.
Aha.
Halo?
Hello.
Enda ufanye utafiti.
Yes.
Zile ndoa huonekana zikiwa na mapenzi nyingi. Wana shida kuposti kwa mitandao. Bure. Na utakapoona kila wakati unaletewa switi, unaletewa maua, unaletewa zawadi, kila wakati unaibiwa kawimbo, kila wakati unagonga gongwa, kila wakati anakujali, kila wakati anakuambia pole, basi jua moyo wake. Lakini walionekana wagumu kama nyundo, wamelea watoto mpaka university, na hata hajawahi itwa baby, wamelea mpaka
university.
Lakini hawa hata wakati wanalala wanasuguana na hapa, alafu baka wana nginya magachuma na good night na megetanda giki Ngomeria ĩkũu
Kimwe.
Pepo ambayo iko pale Iko na ni hata ni mjamzito.
ĩna nginya ihu. Uga amen.
Sema amen.
Kwani sisi tumelelewa namna gani? Sasa unaweza niambia ati mama yangu aliitwa daddy, daddy nitoke wapi? Ati baby. Hata baba yangu anajua hiyo baby ni nini? Turaiguithania.
Amen.
Hello?
Hello.
By the way, mama yako amewahi patiwa gift ya maua. Mahoa ndagũrĩte mahoeire moko. Umewahi sikia hiyo? Ati mama yako sasa ati ni birthday. Alafu anaambiwa kwamba funga macho ni boni. Sasa ni mama yako.
Surprise.
Surprise. Kama hiyo ujinga ingepatikana, sisi hatungekuweko.
Kweli.
Lakini kwa sababu waliona kama wanamaanisha, walikuwa serious na ndoa.
Hey.
Ndiposa tumelelewa, tumekuwa watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaletewa maua unaifurahia. Na hata labda ameiokota hapo nyuma ikiwa imetupwa na mwingine. Wewe ũngĩugire ndikwenda ũrimũ. Ũrangũrĩra ihũa ciana ciana nĩ ũrĩhĩire school fees. Na akauga atĩrĩrĩ ni wakati wa mapenzi. Arĩrogota.
Akaiokota.
Wewe nĩ ũrathiĩ kũrĩamũkĩra rĩgotetwo nĩ ũngĩ nĩ kuga ndekwenda ũrimũ.
Wewe unapokea na kumbe ilikuwa imetupwa na mwingine hataki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tikiza mwenzako kumwambia linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Na kuanzia leo usiamini mtu, linda moyo wako.
Yes.
Maana tumejua ndani ya moyo
Yes.
kunayo nini?
Chemichemi ya uzima.
Kunayo Salimia mwenzako mwambie chemichemi ya uzima.
Chemichemi ya uzima.
Chemichemi ya uzima.
Mwambie chemichemi ya uzima.
Chemichemi ya uzima.
Ya uzima.
Hili neno ukilichukua kwa imani, magonjwa ya kisukari,
Yes.
Yes.
magonjwa ya presha, magonjwa ya vidonda vya tumbo, H.
Yes. Yes.
pylori inakwenda kuondoka.
Kuondoka.
Weka mikono, sema magonjwa kwa heri.
Magonjwa kwa heri.
Magonjwa kwa heri.
Magonjwa bye bye.
Magonjwa kwa heri.
Oh yes.
Ũrĩa ũhĩnjagio nĩ mũndũ mũgima.
Unaishi ukikondeshwa na mtu mzima.
Halo,
Halo.
Hello.
Acereirwo
Amechelewa.
rĩu nginya ndũkũrĩa.
Sasa hutakula.
Uga amen.
Amen.
Ndũgwĩka atĩa?
Ndukuria.
Aha. Na ũrĩa ũrakũrĩria rĩ,
Na mwenye anafanya ulie
Eh? Ũrĩa ũrakũrĩria nĩ mũhũnu.
amekula choma.
Agithĩria mũndũ ũcio ũkĩmwĩra mathaa no gũthonga marathonga.
Masaa ni kusonga yanasonga tu.
Na kuanzia leo ujue usipolinda moyo wako hakuna wa kukulinda. Ambia mwenzako usipolinda moyo wako hakuna wa kukulinda.
Usipolinda moyo
Usipolinda moyo wako hakuna
Mwambie
wako hakuna wa kulinda.
kukulinda.
linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Na usipolinda
Hakuna wa kukulinda.
Eh? Yes. Huwa wakati mwingine nafurahia. Utapata kwamba message mzuri imeandikwa kwa FB. Imeandikwa na mama. Sema amen.
Amen.
Ameandika tu message mzuri ama ameiposti amesema ya kwamba ni kutumiwa ametumiwa na ni yeye mwenyewe ameandika hiyo message, alafu akaiweka kwa bahasha, akaiweka pale kwa kutuma na akaenda akaigojea na akafungua akasoma. Yeye mwenyewe ni yeye ameandika na ni yeye amefungua na ni yeye amesoma.
Amesoma.
Sema amen.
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 Maana kama hakuna mtu akumwambia happy Valentine, yeye mwenyewe anafanya nini?
Anajiambia.
Yes. Alafu kwanza anaandika pale na anasema ya kwamba check my gift. Check nini?
My gift.
Check my gift. Mwingine anajua hakuna mtu akununulia maua, alinunua. Na anakuja mbele ya watu baka kiateka na anaichumu.
Yes.
Wewe ndo shike kushika.
Upendo umeshika kushika.
Yeah. Analinda moyo wake.
Amen.
Yes.
Maana akianza kukumbuka na akianza kutazama ya kwamba wengine wamebebwa, wamenunuliwa maua, moyo wake utakuwa na itirafu.
Yes. Yes. Kabisa.
Ugemeni.
Sema amen.
Ũngĩmenwo na wewe wĩmene mathiko nĩ ma Aramithi.
Ukichukiwa na ujichukia, mazishi itakuwa Thursday.
Ũngĩmenwo wĩmene mathiko nĩ make.
Itakuwa on Thursday.
Mahali maisha imefika kunatakikana watu wa kujijaza.
Kabisa.
Yes.
Watu wa kufanya nini?
Kujitia nguvu.
Kujijaza.
Ambia mwenzako kuanzia leo kuwa mtu wa kujijaza.
Kuanzia leo
Kuwa mtu wa kujitia nguvu.
Leo kuwa mtu wa kujijaza.
kuwa mtu wa kujijaza.
Halo?
Amen.
Hello.
Yes. Na ukiwa uko hapa na wewe ni kijana.
Aha.
Na umri umesonga na ploti umekaa zaidi ya mwaka moja.
Yes.
Na hata hakuna mgeni. Wewe jijaze, nenda ununue kiatu mzuri.
Yes.
Alafu utaimu kama hawayuko.
Yes.
Weka hapa kwa mlango yako na hizo viatu.
Amen.
Watajijazia leo kuna mgeni.
Hallelujah.
Leo kuna nini?
Kuna mgeni.
Na mgeni.
Utapata baka kiatu kinasema hi, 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 we, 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 we.
Ameangukia leo.
We, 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 we. Sema amina.
Hey.
Yes. Wacha kiatu iongee. Akimaliza kuongea, chukua kiatu yako rudisha kwa nyumba.
Viatu zako weka ndani. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes. Ukiona kama ploti unayokaa wewe ni mama na landlord anakudharau.
Yes.
Sema amina. Anafanya nini?
Nakudharau.
Nenda ununue kiatu na batisa, kiatu kama ya mojeshi.
Yes. Commander.
Halo? Na ununue kijacket kizuri kia mtu ameenda mpaka gym.
Yes.
Wakati unavua maguo, weka na kwanza weka karibu na mlango yake.
Unani? Amen.
Na hiyo kiatu na batisa namba 12 weka hapo.
Yes.
Wakitazama kiatu ni namba ngapi?
Avunja.
Wakitazama jacket, heshima.
Inaongezeka.
Aruna ambia kwamba unajua mume wangu ni mwanajeshi, anakujanga wakati mwingine usiku, ni gumu sana umuone mchana.
Yes.
Acha wa tia guikara ũguo atĩ ta mũndũ ũratindĩkwo we wĩtindĩke onawe.
Wewe jisukume hata wewe.
Uga ameni.
Amen.
Akemoragia he he.
Wacha waulize.
Na tuonaga nĩ mũkũrinũ. Githĩ akũrinũ onao nĩ magatuonia ndeto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ũgatigĩrĩra.
Na unahakikisha.
Aha.
Uga ameni.
Amen.
Oh yes.
Wathiĩ kũgũra shopping.
Aha.
Ukienda kufanya shopping
No wacoka nginya na soda
Yes.
umekuja mpaka na ya lita 2 umeishika hivi.
ya rita igĩrĩ ũmĩnyitĩte ũguo. Amenye kwĩna
Kuna mgeni.
Kwĩna mũgeni.
mũgeni.
Yes.
Uga ameni.
Amen.
Na ũko kwĩ mũndũ ũtaretie ũkamera ũmũthĩ ekuo,
Amen.
No disturbance.
ũmũthĩ ekuo.
Yes.
No nĩwe ũramenya ũcio wĩkuo nĩ Ngai mwene.
Wewe ndio unajua tu ni Mungu peke yake.
Tondũ ũrĩa ũnyitaga Ngai ũgeni,
Aha.
Mwenye ambaye anakaribisha Mungu.
Ngai okaga na kĩrathimo gĩake.
Mungu anakuja na hey!
Ah, ugĩrĩria Jesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndũkanamenwo wĩke atĩa?
Wimene.
Usichukiwe na ujichukie.
Wakati mwingine unatisha jameni.
Amen.
Unafanya nini?
Unawatisha.
Unatisha. Wakati mwingine unatisha.
Unawatisha.
Unatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reke matigwo mena ciũria Ngai we mwene aketia.
Wacha waachwe na maswali, Mungu naye ajibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema kwamba operation ya leo Bwana akafanya nini?
Amen.
Akasafishe chemichemi.
Amen.
Na unaona mtu yote yako hapa.
Yes.
Kila mwanadamu anayenisikia na ako na imani ya kutosha anatoka hapa kisima cha kwake
Amen. Yes. Amen.
kikiwa Salimia mwenzako mwambie linda moyo wako.
Kisafi. Linda moyo wako.
Geithia rĩngĩ mwĩre linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Geithia rĩngĩ mwĩre linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Tondũ nĩkuo ithima ciĩkaga atĩa?
Kwa kuwa ndiko visima vinakuwa.
Chemchemi ya uzima hutoka.
Zaburi 37, Zaburi 36:7.
Inasema upendo wako usiokoma ni wa thamani mno, watu wakuu na wadogo hujificha uvulini wa mabawa zako.
Aha.
Mstari ni wa 8.
Aha.
Wanajifurahisha katika wingi nyumbani mwako, nawe utawanywesha katika mto wa furaha zako.
Yes.
Utawanywesha katika mto
Wa furaha zako.
Furaha zako.
wa furaha zako.
Mstari wa 9.
Ehe.
Kuwa pamoja nawe ni kijito cha uzima, katika nuru yako ni twaona nuru.
Ehe. Aha. Aha.
Mstari ni wa 10.
Aha.
Dumisha upendo wako kwa wale wanaokujua wewe, haki yako kwa wale walio wanyofu wa moyo.
Aha. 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 Aha.
Mstari wa 11.
Aha.
Mguu wa mwenye kiburi usije dhidi yangu.
Aha. Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ibuku-inĩ rĩa Thaburi 36 mũhari-inĩ wa 7.
Aha.
Kaĩ wendo waku Ngai ũrĩa ũtathiraga
Kaĩ wendo waku Ngai ũrĩa ũtathiraga nĩ wa goro mũno ĩ.
nĩ wa goro mũno ĩ. Andũ othe anene na anini moragĩra kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku.
Ehe. Ambĩrĩria rĩngĩ.
Kaĩ wendo waku Ngai ũrĩa ũtathiraga nĩ wa goro mũno ĩ.
Aha. Aha.
Andũ othe anene na anini moragĩra kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku.
Aha. Hebu nisikie wale wanakumbuka ujumbe wa leo.
Yes.
Unasema namna gani?
Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Moyo wako ulindwe ama ulinde moyo wako?
Ulinda moyo wako.
Ulinde moyo wangu.
Ujumbe wa leo unasema nini?
Linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Linda,
Moyo wako.
Moyo wako.
linda
Moyo wako.
Moyo wako.
bila kugojea wakulinde, bila kuwatrust walinde moyo
Yes.
Wangu.
Wangu.
wewe mwenyewe linda moyo
Wangu.
Wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na tumesema zaidi ya mambo yote, linda moyo
Yes. Linde moyo.
Wako.
Zaidi ya mambo yote linda
Moyo wako.
Moyo wako.
linda moyo
Wako.
Wako.
linda moyo wako.
Amen.
Hata ukijua umetupwa, sema amina.
Amen.
Halo.
Hello.
Na kuna watu nimekuambia lengo yao ni kukuumiza moyo.
Yes.
Anajua amekutupa, alafu anaenda kwa simu kwa setting, anafunga wengine wasiview status yake. Wewe tu ni wewe amekubalisha uone status yake, alafu anajipiga picha na mpenzi mwingine na anaipost, lakini anajua kwa simu yake yote anaye ama mwenye ameruhusiwa kuiona ni wewe tu.
Kile anachofanya. Yes.
Unajua ni kwa nini? Anataka ujikatakate na ujipike na ujiweke kwa sahani.
Ehe.
Wewe ndiye anataka kuumiza moyo.
Kuumiza moyo wako.
Wengine unapata ya kwamba kwa sababu hawajui kulinda moyo wao,
Yes.
Kweli.
anapo heartbreakiwa
Aha.
anaweka matokeo yote na machungu kwa simu na anaweka emoji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiangalia ile message ameandika, huyo mtu ni uchungu wake, badala aongee ameandika kwa status.
Yes. Ehe.
Sema amen.
Amen.
Wanaume wakiitwa wengine wanaweza simama. Wanaume, alafu anaweka ka emoji kako na ile mapua iko side. Wanaume wakiitwa, sema amina.
Amen.
Amen.
Ni uchungu ya kwake ya moyo, maana ameshindwa
Yes.
Moyo wake.
kulinda moyo wake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mwingine kwa sababu ameshindwa kulinda moyo wake, anapatana na mtu yeyote anamwambia kubali tupigwe picha.
Yes.
Na ni mtu tu wajia. Wanapigwa nini?
Picha.
Alafu anaenda kuipost mapenzi nayo. Unajua huyu jamaa amekubali wapigwe picha hata hajui huyu.
Hajui nini inaendelea.
Sema amen.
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 Kama sasa hivi mtu akiniambia, kama vile juzi nilikuwa nimeenda Naivasha, watu wote wa pikipiki wanataka kupigwa picha na mimi.
Yes.
Wananiambia wow, tunakujua. Unaua na tubariki.
Amen.
Katikati ya wale watu wanapigwa picha na kungetokea mrembo mmoja aniambia kwamba hata mimi kwanza kwetu nakuaga praise and worship. Tupigwe picha mtumishi. Nipigwe picha. Mimi sina namba yake hata simjui.
Yes.
Alafu jioni aseme pale komanda mapenzi nayo.
Wengine waumie kwa sababu ya kwamba sio watu wote wanafanya nini?
Yes.
Sio watu wote. Maana wengine hata Bwana amewabariki na simu, lakini matire mamenya kuhuthira
Yes.
Aha.
Hawajai jua kuitumia
thimu yao ũrĩa kwagĩrĩire.
vile simu zao zinafaa kufanya.
Na nĩkĩo angĩ kĩrathimo kĩa mbeca gĩtirĩ thimũ-inĩ ciao, tondũ we nĩwe mũhonoku.
Yeye ndiye ameokoka.
Uga amen.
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 Kama sasa hivi tunafanya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko na channel tunaweka mahubiri. Lakini utapata ya kwamba washirika wengi hapa hata hawajawahi wenda kwa YouTube yetu, hawajawahi subscribe.
Yes. Yes. Yes.
Yeye anapata bado. Sio kama nyonyo kuria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.
Za kufanya vituko pale katika mitandao.
Wacha nione mtu ako na smartphone hapa. Wewe agakuoya wone by Tuesday kiura. Kama uko na smartphone weka mkono. Smartphone, simu ya touch. Asante. Wacha nione mtu amewahi subscribe channel yetu. Unaona mikono imepungua. Wacha nione mtu ako na TikTok hapa. Henia, kama uko na TikTok. Sasa Roho wa Mungu na atazame akaunti ya kila moja. Natazama yako. Kama huyu ni leader wangu. Akaunti yake naijua. Hajawahi post. Umewahi? Hajawahi post mahubiri yetu hata siku moja. Na munaga kiweka sa kikamba. Na yeye ni kiongozi. Badala TikTok yake ihubiri, anaweka nyimbo za nini? Mpaka naambia Mungu nitafusirie nijue kama tunatusiwa. Maana unajua sio watu wote wanajua Kikamba.
Yes.
Nimemtumia maana najua ya kwamba sitamuudhi. Wewe ni mugima ni akuje tena ndirauga.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Tunafanya kazi kubwa.
Yes.
Badala simu yako itumike kuendeza injili.
Yes. Yes.
Wewe unaitumia na kuweka vitu fani. Unaweka wabugi na ako India. Wabugi na puragi na ako India. Akaunti zetu zimejaa vitu tumepost pale kwa TikTok.
Kweli.
Hata kesha hujawahi post. Angalau watu wajue umeokoka na unaendaka kwa kanisa.
Yes. Kwa mkeshi.
Amen.
Simu yako badala itumike kwa Mungu, inatumikaga ukiheartbreakiwa. Hapo ndio huo unaweka status. Kuachwa nayo. Wengine wanasema ya kwamba ukiachwa achika.
Achika.
Na wanaweka kitu kanasema ukiachwa achika.
Achika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha nione wale wako na TikTok. Weka mkono. Hawa watu wote wangekubali kufanyika wachungaji.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kama ndani yako kuna roho wa Mungu, sema amen.
Yes. Amen.
Alo, kama unaweza pata kwamba mahubiri kama haya tunahubiri, huyu ameweka kwa status, huyu ameweka kwa Facebook, mwingine ameweka kwa TikTok.
Hello. Yes. Yes.
Siwezi nikafikia watu wote.
Yeah.
Si mimi nihubiri hapa sifikia watu wa kwenyu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hizo bado hiyo simu yako na vile ni simu kubwa inasaidia Mungu na nini? By the way, hiyo simu yako inasaidia Mungu na nini?
Mm-hmm.
Wewe umeokoka, you are a believer. Hiyo simu yako inasaidia ministry na nini? Ile tu uko nayo yako? Eh? Ndule, turi undu wakwa wa gupost nikiagwirirwo ni ihiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba mapenzi ya Jehova alisema na watu wote wafanyike,
Yes.
Yes.
ndorekie.
Watumishi wa
Watu wote wafanyike watumishi
Mungu.
Wangu.
Aha.
wake. Sasa umeokoka na tunapo view your status tunapatana mambo machafu ya kumkufuru Mungu.
Yes. Mungu.
Halo?
Hello.
Hello.
Maana simu yako haihubiri. Na je, ungechukua hiyo mahubiri? Hiyo kidogo imetengenezwa na kamera, cameraman. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Imeeditiwa vizuri kama ungeiweka kwa status. Hiyo sauti, hiyo neno, huo ujumbe ungeguza watu wangapi?
Amen.
Lakini wewe unataka upone peke yako, unataka ukunywe maji peke yako.
Ndĩrarĩria andũ.
Naongea na watu.
Amen.
Yule mzee kumwambia kuanzia leo hata simu ihubiri.
Simu ihubiri.
Mwambie kuanzia leo
Kuanzia leo
Kuanzia leo ihubiri.
hata simu
ihubiri.
Usinionyeshe unanipenda na hata hujawahi subscribe channel yetu Bishop Samuel Mburu Official. Wale watu wengi wanatufuata kule ni watu wa nje.
Kweli.
Hello?
Hello.
Mtu wa mwisho amewahi ingia kwa akaunti yetu ya YouTube. Weka mkono. Si unaona hata hakuna. Naona tu ni watu wawili. Mtu wa mwisho latest ameingia. Hivi karibuni ameingia kwa YouTube yetu.
Hivi karibuni.
Naona ni watu zaidi ya 10. Sema amen.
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 Unapaswa kuwa mtu wa kwanza every week kujua ni kitu kigani tumeposti pale. Una share na unaacha comment yako.
Amen.
Na unaacha nini?
Comment yako.
Yes. Una share. Hakikisha basi umeipost mpaka kwa FB yako, ili basi anayekulinganisha na gaidi ajue wewe ni mwana wa nabii, familia ya kifalme.
Amen. Ya kiufalme.
Yes.
Familia
Ya kifalme.
Wengine nikienda kwa YouTube, kwa Facebook yao, nitapatana tu na picha moete ithura yo. Kwani utadu? Na hapa tukiabudu baka anafunga macho vile wimbo unaingia baka kwa mishipa. Alafu akitoka hapa unaenda unapost vitu ambao haina mzingi. Halo?
Hello.
Wewe umeokoka, wewe ni mshirika wangu. Akaunti yako tu umejaza kasongo. Kasongo, kasongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na je, kama ungeenda pale uchukue ile link ya ile mahubiri kwa YouTube, ushare kwa TikTok yako, kwa FB yako, hauwezi ukajua.
Yes.
Maandiko inasema hivi, msichana mmoja alitekwa nyara.
Yes.
Alitekwa
Nyara.
Nyara.
alichotwa akapelekwa ng'ambo nyingine.
Yes.
Lakini alipoenda huko akasema, akaona kuna mtu mmoja aliyekuwa shujaa na amegojeka ugonjwa wa ukoma.
Yes. Yes.
Akasema ya kwamba onokorwo ndi mĩindire, sinitumike huyu mtu apone.
Hata kana kuwa mimi ni kijakazi. Amen.
Sinitumike huyu mtu Akaita mke wake akamwambia, jameni, ninapoona mume wako anaendelea kufodhika na kuharibika katika nchi yetu kunaye nabii.
Apone. Yes.
Katika nchi yetu kunaye
Kuna nabii.
Nabii.
Wewe umewahi tangaza kuna nabii? Umewahi leta mtu mmoja hapa apone? Umewahi leta mtu mmoja apone? Kwa huduma umewahi leta mtu mmoja afunguliwe? Hiyo plot umewahi leta mtu mmoja? Wewe uliletwa.
Aha.
Hiyo deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndararia mundu.
Naongelesha mtu.
Tandora by the way.
Hebu nitazame.
Mzee umenifuata miaka ngapi? Miaka 7. No wonete Ngai wa Samueli? Eh?
Muno.
Pio.
Pio.
Ameona Mungu wa Samueli.
Muthuri angĩakuire tene na ndĩmwĩraga.
Mzee huyu angekufa kitambo.
Nilikuja kwako ukiwa unasumbuliwa na majini. Nilitoa hiyo majini.
Ulitoa.
Ulipona.
Kabisa.
Amen. Makofi mazuri.
Hallelujah.
Hello.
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 By the way, unajua ni vizuri tuulizane.
Yes.
Yes.
Ili kama tunafuguana tufuguana mapema. Usiwe na kupe na nyanya mwingine damu.
Yes.
Ni wega wa moyo. Eni. Watu wako posti ugaposti haria. Andu matige kuona we ndũrĩ mwana wake. Wa Karidei.
Watu waache wasione kama wewe ni mtu wa ulimwengu.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Nigetha thimũ ĩyo Pastor Jackie ona ũngĩaria kĩrathimo ĩkinyĩrwo nĩ kĩ?
Hata hiyo simu ukipita na baraka, unafikiwa na baraka.
Kinyĩrwo nĩ kĩrathimo.
Amen.
Amen.
Ati Mungu anakubariki na bado unapata data, lakini yale mambo utaposti pale yamejaa upuzi.
Yes.
Toho mutheri ti maũndũ mangĩgocithia Ngai.
Si mambo yanaweza tukuza Mungu.
Niguo.
No kuga kuma mũthĩ thimũ yake nĩ gũtungata Ngai.
Nani anasema simu yake kuanzia leo itatumikia
Amen.
No kuga kuma mũthĩ.
Mungu. Kuanzia leo.
Hallelujah.
Asante. Jambo la kwanza.
Amen.
Jambo la kwanza.
Amen.
Yes.
Ukitoka hapa uende ununue bado.
Yes.
Uende usearch Bishop Samuel Mburu Official.
Amen.
Utapata akaunti yetu pale.
Amen.
Saa hii tuko na subscriber zaidi ya thĩinĩ wa makĩria ma twerekeire makiri maingĩ. Tulitoka kwa 1000 tukaenda 2000, tukaenda 3000, tukaenda 4000, tukaenda 5000, tukaenda 6000.
Kwa neema ya Mungu. Amen. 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 Amen.
Wale watu hawanijui wamekubali kusubscribe.
Yes.
Alafu wanafinya kengele.
Yes.
Kila wakati nikiweka mahubiri ni wa kwanza.
Notification.
Alafu anaacha comment.
Amen.
Na kutazama nikiwa India. Na kutazama nikiwa Congo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuanzia leo nimeachilia malaika wa operation.
Amen.
Awe anachunguza hiyo mitandao yenu.
Amen.
Akiona simu yako ni ya ovyo, mwache ianguke kwa karai. Wacha ifanye nini? Wacha ubaki na katururu. Wacha ubaki Yes.
na katururu.
Kutoka pale nenda kwa kitu ambayo inaitwa TikTok.
Yes.
Enda usearch Bishop Samuel Mburu.
Amen.
Kubali kufinya ile plus iko pale.
Amen.
Kubali kutufollow pale. Kama hapa kuna watu wananitazama na hawawezi wakatap screen. Mtu ameweni angalia tu wewe. Kuguza guza tu na haimkunywi damu. Unapata tunatazamwa na watu wengi, lakini utapata ya kwamba like ni kidogo sana.
Yes.
Na ukumbuke ya kwamba anapo tap tap ndio tunapatiwa nini? Ndio tunapatiwa masaa mengi ya kuwa
Zawadi.
Masami.
live.
Yes.
Tutuwikire mwega na kirathimo.
Kuwa baraka na
Tiga makoro onokorwo ndwikirite mbica yaku tutigakumenya nĩ njũĩ nĩ ũtũrũmagĩrĩra by the way. Nĩ njũĩ wĩ hau.
Najua uko hapo.
Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega.
Pigia Yesu makofi mazuri.
No ũrauga thimũ yake nĩ gũtungata Ngai.
Amen.
Neno nasema simu yake itatumikia Mungu.
Wakati nilienda Naivasha, hao watu wote wa pikipiki, kila mtu alikuwa hata mwenye simu yake inahanya na igoga goga, anionyeshe ako na video zetu zaidi ya 10.
Yes, hallelujah.
Ili anionyeshe. Mwingine ananiambia kwamba mimi ikiingia na download, nikipeleka pikipiki mahubiri anaenda akifanya nini?
Akihubiri.
Akisikiza.
Kama huyo mtu ambaye ni wa Kalidei anakubali kushare mahubiri yetu, je wewe? Na ndahoya thimũ yothe ĩgwathĩka Ngai amĩhe kĩrathimo.
Amen.
Naomba simu yote itatii ipate baraka.
Sema amen.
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 Yes, nĩ wega thĩinĩ wa wiki ũgakoragwo ndwagĩte kĩndũ kĩa nyũmba ĩno wĩkĩrĩte.
Amen.
Katika wiki haujakosa kitu cha kuweka kwenye simu.
Kuna mtu ako na deni yako, atakapoona pale kwa status nikihubiri, ataona huyu mtu aliokoka, atalipa deni.
Yes. Amen. Amina.
Halo?
Hello.
Shetani wa kuvunja simu akikuja atapata nabii anahubiri pale. Hiyo simu yako itavunjika kioo.
Amen. Amina.
Hiyo simu yako itaanguka kwa maji.
Yes.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndahoya umukire kirathimo kiu.
Naomba upokee hiyo
Amen.
Na wothe wĩna thĩna wa thimũ.
baraka.
Amen.
Yote yako na shida ya simu.
Wothe ũrathĩnio nĩ thimũ.
Mwenye anasumbuliwa na simu,
Amen.
Amũkĩra thimũ ya kĩrathimo
pokea simu ya baraka.
Amen.
kwa jina
La Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina.
Akatũrĩkia.
Mũhari wa 7. Kaĩ wendo waku Ngai ũrĩa ũtathiraga nĩ wa goro mũno-ĩ. Andũ othe anene na anini moragĩra kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku.
Aha.
Mũhari wa 8. Marĩaga makaigania, makaigania.
Marĩaga tacokera rĩngĩ hau tondũ kuma ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrĩrĩaga akaigania.
Makaigania. Oh yes.
Kuanzia leo mtu anakula na atosheke.
Ndĩrauga kuma ũmũthĩ.
Yeah.
Kuanzia leo
Yes, tufike kiwango ya kwamba unakula unashiba.
Ah.
Unakula
Unashiba.
unashiba.
lakini sio kukula ile iko. Unakula mpaka unafanya nini? Unashiba na unabakisha.
Amen.
Aha.
Mũhari wa 8. Marĩaga makaigania kumana na ũingĩ wa nyũmba yaku.
Kumana na ũingĩ wake.
Wa
Wingi
Na nyũmba
nyumba
wa nyumba yako.
yako.
Kuma mothe Ngai agũkũmĩra roho wa thĩna.
Kuanzia leo Mungu
Amen.
Ngai akũingatĩre roho wa thĩna.
akemee roho ya shida. Akemee roho ya shida.
Yeah.
Aha.
Ũmaheaga gĩa kũnyua kuma rũũĩ-inĩ rwaku rwa gĩkeno.
Ndũngeithĩrie ũcio ũngĩ mwĩre na gĩa kũnyua Ngai akũhe.
Ona gĩa kũnyua Ngai akũhe.
Hata ya kunywa Mungu akupatie.
Ana gĩa kũnyua
Ngai akũhe.
Hata ya kunywa Mungu akupatie.
na to maĩ jameni.
Na si maji tu.
Uga ameni.
Amen.
Sema amen.
Toke.
Si maji tu.
Tomai
To maĩ. Rĩmwe nawe onageragia gũtiriti mwĩrĩ ũrĩkũ.
Wakati mwingine hata wewe jaribu kukula vitu vizuri.
Rĩmwe thiĩ ũgĩre gĩthonda kĩhehu.
Enda kanunue soda baridi.
Uga ameni.
Amen.
Kuna watu wako hapa na wengine wananitazama, soda ya mwisho kukunywa ni kununuliwa. Soda ya mwisho ni kubaiwa, sio yeye alinunua.
Ni ya kubaiwa.
Sasa kwani soda ni pesa no, no, no ũgĩthĩne.
kununuliwa.
Unaweza kuwa maskini.
Hata kama sio kila siku, si wakati mmoja unajijaza, alafu unahakikisha usiende kale kadogo, endea ile kubwa.
Ile kubwa.
Na hiyo kubwa ukumbuke kwamba iwekagwi kwa karatasi, inaweza ikararua.
Yes. Yes.
Ibebe hivi ikiwa mzima.
Mzima.
Zima.
Yes, watu wote waone ya kwamba unaweza kunywa nini?
Soda.
Soda.
Soda 1 liter.
Teithagia Ngai.
Heshimisha Mungu.
Ti hĩndĩ ciothe hana mũndũ wa kũmakia ringĩke.
Si kila wakati unakaa tu mtu akushtuliwa uanguke.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Tubarikiwe na Mungu.
Nĩ wega.
Ni vyema.
Nĩ wega. Kĩrathimo kĩgucagio na kĩngĩ.
Baraka
Nĩguo.
Tondũ ciringi ĩmũrĩkagwo
inavutiwa na ingine. Shilingi yamulikwa na nyingine.
Nenge.
ĩngĩ.
Yes.
Tiga gũtũria andũ na kabici ũkiugaga nĩ ũgũthĩna wagũra nyama.
Wacha kukaa hapo ukikula tu kabeji hapo kwamba tutakuwa maskini kununua nyama.
Ndũgũre we na hakinya ha mahĩndĩ ndũga complain. Nĩgetha mothe ũkamatiga cinikini andũ othe mamenye nĩ ũrarĩire kĩ.
Ulikula nyama.
Yes, ũkamatiga ha. Kaba ũcoke ũmagĩre mathaa mangĩ.
Yaache pale. Kisha uyaendee masaa mengine.
Wone landlord akĩhũrĩrwo thimũ.
Uone landlord akipigiwa simu.
We ngũragia atĩrĩ, wĩ mũrĩhe?
Kuuliza umelipwa hii nyumba?
Gũkũ no nyama irĩagwo mũthenya.
Huku ni nyama tu wanakula kila siku.
Na nĩ kanuthu ka mũthenya ũyũ.
Kanusu ka siku moja.
Kanuthu ka mũthenya ũmwe. Ona rĩrĩa twarĩ na thĩna rĩ,
Hata wakati tulikuwa na shida, wakati mwingine baba alikuwa anajijaza.
rĩmwe baba nĩ aihũragia. Amen. Akagũra kanuthu onokorwo tũkũrĩa mũndũ tũigana.
Hata kama tutakula kila mtu pisi mbili.
Na mũndũ arĩaga kanyama kamwe ithaa ũtinde ũkĩnyengũria ũguo kanini.
Mtu alikuwa anakula tu lisaa lizima uonekane tu ukitafuna.
No Ngai nĩatũrutire kũ?
Lakini Mungu alitutoa kule.
Natutire ku.
Wakati mwingine panga laini kwa buchiri.
Amen.
Sema amen.
Amina.
To nginya wara laini kwa matumbo.
Si lazima upange pale kwa matumbo.
Haro, yes, we ihũrie renga harĩa.
Halo. Enda pale, kata pale.
Kĩrathimo kĩu Ngai akĩrekererie.
Baraka hiyo Mungu akuachilie.
Amen.
Na mbere mũndũ wothe ũraigua ciugo ciakwa mũtũrĩre wake ũracenjia kuma ndagĩka ĩno.
Na yeyote anayesikia maneno yangu maisha yake yanabadilika kuanzia sasa.
Amen.
Na kama mahali unakatakatiwa mboga mmezoeana na huyo mtu, nenda uhame.
Zoeana sana kabisa.
Nenda ufanye nini?
Uhame.
Sio kila wakati akuulize mbele ya watu. Kawaida sukuma ini na spinachi moja. Kama hama.
Kawaida.
Enda mahali pengine unasema unamuuliza kama ako na kienyeji. Uthondekerwo ũrĩa ũgwĩka atĩa?
Utengenezewe vile unapenda.
Na wengine wanawakatia sukuma na madharau nĩ tarĩ cia njera. Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Kana nĩ ikũmi rĩaku rĩheo gĩtĩo.
Ama ni 10 yako iheshimiwe.
Kana nĩ igana rĩheo gĩtĩo.
Ama ni 100 ipewe heshima.
Amũkĩra wega ũcio wa Ngai.
Amen.
Amen.
Niĩ ndĩrarĩria mũndũ wothe wĩna wĩtĩ.
Mimi naongelesha mtu yeyote ambaye ana imani.
Wĩtĩkio
Thoma rĩngĩ.
Marĩrĩaga makaigania kumana na ũingĩ wa nyũmba yaku.
Aha.
Ũmaheaga gĩa kũnyua
Ũmaheaga.
ya kunywa.
Unawapa cha kunywa.
Ũmaheaga.
Ya kunywa.
Unawapa cha kunywa.
Ũmaheaga.
Ya kunywa.
Ya kunywa.
Unawapa cha kunywa.
Tigĩria mũndũ ũcio ũkĩmwĩra wiki ĩno.
Salimia mwingine.
Mwĩra mweri wa ĩtatũ.
Wiki ĩno.
Mwezi wa 3.
Mweri wa ĩtatũ.
Ngai akũheage gĩa kũnyua.
Mungu akupeange ya kunywa.
Ngai akũhe gĩa kũnyua.
No amũkĩre kĩrathimo kĩu.
Nani amepokea hiyo baraka?
Amina.
Nani amepokea hiyo?
Amen.
Baraka.
Aha.
Amen.
Ũmaheaga gĩa kũnyua kuma rũũĩ-inĩ rwaku rwa gĩkeno.
Kuma rũĩ-inĩ rwa Ngai rwa kĩ?
Rwa gĩkeno.
Katika mto wa Mungu wa furaha.
Ũguo kwa Ngai nĩ kũrĩ rũĩ.
Kwa Mungu kuna mto.
Rwa gĩkeno.
Ndĩraria mũndũ.
Ĩ.
Kuna mto wa furaha.
Kwa Ngai nĩ kũrĩ rũĩ.
Rwa gĩkeno.
Kwa Mungu kuna mto wa furaha.
Nĩ kũrĩ kĩ?
Kuna mto wa furaha.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Amen.
Ta rĩu Ngai aranjĩra ũcokie ngatho we. Ngai nĩ egũgũ surprise.
Amen.
Amen.
No tige gũteta thĩna.
Amen.
Waigua?
Amen.
Na Ngai akwehererie roho wa mathirĩ.
Amen.
Kwĩ mũndũ ũgũtũmwo nĩ Ngai.
Amen.
Sijui kama utaelewa vile nitasema. Ako wapi mume wako? Taja tu, mko pamoja.
Hapana.
Mũtũrĩre waku ti mwega, wĩna thĩna mũingĩ mũno.
Nĩguo.
No Ngai anjĩra kĩrĩro gĩaku nĩ gĩakinya mũico.
Amen.
Hii nitaiongea kwa hekima. Kuna mtu atatumwa na Mungu
Amen.
na lengo yake haitakuwa ni kukuoa. Na naona ni mwanaume
Amen.
na amelea ndevu lakini sio nyingi. Atafurahishwa na kazi unayofanya.
Amen.
Lengo yake sio kukuoa.
Amen.
Lakini Mungu atakuwa amemtuma na Mungu atabadilisha maisha yako.
Amen.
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 Roho wa thĩna kuma ũmũthĩ nĩ wakinya mũico.
Ifike mwisho kwa jina la Yesu.
Roho wa kĩ?
Roho ya shida.
Roho wa kĩ?
Roho ya shida.
Wa thĩna.
Bora mimi kama nabii nimetemuka neno.
Amen.
Bora ukae mtu ako sawa.
Amina.
Amen.
Tiende kwĩra ũthiĩ wĩra na maburuta.
Amen.
Kĩrathimo nĩ kĩendaga gĩkeno na ũtheru.
Baraka inafuata usafi.
Amen.
Ndonarĩrio nĩ Ngai agũtuga na ũtugi wa magegania.
Amen.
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 Amũkĩra kĩrathimo kĩu.
Amen.
Na nĩwona onawe waiga amen ũtarĩ na ũiru.
Unaona hata wewe unasema amina pasipo na wivu.
Mũraika ũcio agĩũka
Amen.
Malaika huyo akija hata wewe afike
onawe ũrokinya kũrĩ we.
Amen.
kwako. Amina.
Oh yes.
Ngai ndakĩgocithie na Ngai eke wega
Mungu ajitukuze na Mungu atende mema
na hinya wa Ngai wonekane.
na nguvu za Mungu zionekane.
Sema amen.
Amen.
Ndahoya Ngai amũnyuithie gĩthima kĩa maĩ ma muoyo.
Naomba Mungu awanyweshe kisima ya maji yaliyo hai.
Thomera tu maandĩko macio tũrĩkie.
Mũhari wa kanana. Marĩaga makaigania kumana na ũingĩ wa nyũmba yaku.
Ehe. Ehe.
Ũmaheaga gĩa kũnyua kuma rũũĩ-inĩ rwaku rwa gĩkeno.
Ehe. Ehe.
Mũhari wa kenda.
Ehe.
Nĩgũkorwo gĩthima kĩa muoyo kĩrĩ kũrĩ we, ũtheri-inĩ waku nĩho tuonaga ũtheri.
Ehe. Ah, gĩthima gĩa kĩ?
Kĩa muoyo.
Kisima ya
Gĩthima gĩa kĩ?
Kia muoyo.
chemichemi ya uzima.
Nĩ gũkorwo gĩthima kĩa muoyo kĩrĩ kũrĩ we.
Kwa kuwa chemichemi ya uzima ipo kwako.
Aha.
Ũtheri-inĩ waku nĩho tuonaga ũtheri.
Ũtheri-inĩ waku nĩho tũrĩonaga ũtheri. Amũkĩra ũtheri wa Ngai.
Amen.
Ndĩrauga amũkĩra ũtheri wa Ngai.
Pokea
Amina.
Kama Mungu ni mwenye nuru katika maisha yako, pokea mwanga.
mwangaza wa Bwana. Amen. Amen. Amina.
Wewe umesema amina.
Amen.
Amen.
Hiyo umeipokea
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Na neno Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, Ngai nĩ ndagwĩta tondũ nĩ ũnjiguaga mũthamaki.
Litaendelea.
Yes.
Reke marĩtwa maya ithe wa kĩgongona mandĩkwo bairo-inĩ itu rĩrĩ Ngai.
Amen. Amen.
Itu rĩrĩ rĩrocenjia mĩtũrĩre yao.
Yes.
Amen.
Ĩni thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Amen.
Nĩkĩo ndahoya.
Amina.
Amina.
Ikara thĩ. We wahoya wĩtĩkĩtie,
Amen.
utajua maana ya wingu linaposhuka kwa macho ya nabii.
Amen. Amen.
Liliposhuka wakati wa Yesu, matokeo makubwa yalionekana.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba mtumishi akakimbia kwa mfalme na akamwambia, asema hivi nabii wa Mungu, tandika farasi yako vizuri,
Amen.
Amen.
Oh yes.
maana baada ya masaa machache ama dakika chache kutapatikana mvua kubwa.
Amen. Amen.
Hata mfalme ilimbidi aangalie mbinguni, akaona hakuna mawingu, kashindwa.
Yes. Mm-hmm.
Sasa hii mambo ya Mungu ni ya kusangaza.
Amen. Mm.
Sasa kwani huyu kuhani nabii amekuwa nani? Sasa hata mimi ananiamuru ati nikimbie haraka.
Yes.
Alipoangalia akaona ni kama hakuna tumaini.
Mm-hmm.
Hivyo ndivyo nabii na mtumishi wa Mungu anaponena, mahara hakuna tumaini, panatengenezeka njia.
Amen. Yes. Amen.
Kile kuhani na nabii anakiona, wewe huwezi kiona.
Haukioni. Mm.
Amen.
Andiko inasema ya kwamba Sara akacheka alipoambiwa mwaka unayokuja utanyonyesha.
Yes. Amen.
Maana alishindwa sasa, ninyonye mtaari wapi?
Mm-hmm. Aje.
Nikiwa na mimba nikae namna gani, fanane na nani?
Na nani?
Lakini Mungu akinena, Mungu amenena.
Amen. Amen.
Mfalme akadire kwa kupuuza.
Yes. Mm-hmm.
Unajua hata sasa hivi nimeambia watu wape, kuna mtu amepuuza hiyo sauti.
Yes.
Ameanza kujikuna kama mtu anakuliwa na chawa. Hata mwingine ni wakati amefungulia simu. Yaani wakati watu wanaomba wanajiunganisha na wingu.
Yes.
Hilo wingu wewe haujaliona, lakini mimi nimeliona likishuka.
Amen.
Sema amen.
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 Na arĩa othe manũmagĩrĩra
Na
Amen.
na moe ndeithe na ndĩ mũnabii,
wote ambao mnanifuata, najua kwamba mimi nabii.
Amen.
ndahoya itu rĩu rĩrauria mbura.
Na hilo wingu linyeshe mvua.
Amina.
Amina.
Halo.
Hello.
Amen.
Wakati mwingine kuna maneno yanaweza akapuuzwa.
Yes.
Hata mfalme alipuuza na akasema, kwani nabii amekuwa nani?
Yes. Mm-hmm.
Sasa ananiambia mvua inyoshe itoke wapi? Lakini maandiko inasema kwamba
Mm-hmm. Yes.
baada ya dakika chache mawingu yakashikana, igũrũ rĩgatuĩka rĩirũ.
Ya muda. Yes. Kashuka. Amen.
Mfalme kwa sababu ya kupuuza, maandiko inasema ya kwamba mbura nene yamurĩire njĩra-inĩ.
Mvua kubwa ilimnyeshea njiani.
Wakati nabii alisikia matone, maandiko inasema ya kwamba akakamata kanso yake vizuri na akasema gũthiĩ nĩ gũthiĩ.
Yes. Yes. Kwenda ni kwenda.
Halo, naomba huyo malaika wa spidi ya hali ya juu, huyo malaika awe wako.
Hello. Amen. Amen.
Amen.
Bwana akaharakishe nyayo zako.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Amina.
Nabii aliposhika kanzu,
Amina.
Yes.
mfalme alisikia ni kama Naivasha wakati wa safari rally.
Yes.
Oh yes.
Ugae
Amina.
Sema amen.
mfalme juu ya kupuuza alinyeshewa.
Oh yes. Nyeshewa.
Amen.